Zaburi sura ya kwanza inasema kwanza, tunafunza heri mtu yule asiende katika shauri ya wasio haki, asienda katika njia ya wakosaji, asiyeketi barazani pa wenye mizaha, bali sheria ya Bwana ndiyo inayompendeza, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Mstari wa tatu unasema atakuwa kama mti uliopandwa kando ya vijito vya maji, hautapukutisha majani wala matunda wakati wa hali ujapo. Inasema pia na kila alifanyalo litafanikiwa. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na kila alifanyalo litafanikiwa.
Amen.
Mambo yanayohitajika ili kutimiza. Zaburi 1, Yesu mstari wa kwanza hadi wa tatu. Mambo yanayo ili kufanikiwa kwenye kila eneo la maisha yako. Mambo yanayohitajika au mambo ya msingi ya kukufanikisha kwenye kila eneo la maisha yako. Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki,
Mama katika njia ya wakosaji,
hakusimama katika njia ya wakosaji,
wala hakuketi barazani pa wenye mizaha. Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila litendalo litafanikiwa.
Haleluya.
Amen.
Wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa. Haleluya.
Amen.
Mambo yanayohitajika hapo. Cha kwanza, kuwa wa kiroho. Cha kwanza ni kuwa
wa kiroho.
Kuwa wa kiroho.
Kuwa wa kiroho. Cha kwanza ni kuwa Wa kiroho.
wa kiroho.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Kuwa wa kiroho, kuwa mtu wa kiroho. Sawa? Be spiritual.
Amen.
Kuwa mtu wa kiroho. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Usoma kwenye kitabu cha Warumi sura ya 8 kwanza mstari wa kwanza. Inasema, kwa maana sheria ya mauti, inasema kwa maana sheria ya roho yule wa uzima ameniacha huru, imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Sawa? Mstari wa 6 inasema, kwa maana nia ya mwili ni mauti, bali nia ya roho ni uzima na amani. Baba Divine, Bwana Yesu asifiwe. Karibu. Kwa maana nia ya mwili ni mauti, anasema bali nia ya roho ni uzima na amani. Sawa? Ile nia maana yake ni nini? Nia maana yake ni akili. Sawa? Nia maana yake ni ufahamu wa kwako. Nikisema akili, nia maana yake ni fikra zako, akili unavyowaza. Sawa? Kiingereza kinasema to be carnally minded is death, but to be spiritually minded is life and peace. To be carnally minded is death, but to be spiritually minded is life and peace. Kwa hiyo anasema hivi, ndani yako ukiwa wa kimwili ni mauti. Kuwa wa kimwili ni mauti ndani yako, ukiwa kuwa kimwili ni mauti. Kuwa wa kiroho anasema ni uzima na amani. Ni uzima na amani. Sawa?
Amen.
To be spiritual minded is life and peace. Life, anapoongea uzima, Kiswahili kiongea uzima, haiongelei tu Uzima wa unaumwa au haumwi. Anaposema to is life and peace, life maana yake ni maisha. Maisha kwa ujumla wa mtu. Yaani maisha ya mtu kwa ujumla. Sio maisha kwa ujumla wa mtu, bali maisha ya mtu kwa ujumla. Mwambie jirani yako, sio maisha ya ujumla wa mtu. Maisha ya mtu kwa ujumla. Ehe. Anasema to be spiritual minded is life and peace. Maana anasema ile life maana ni swala zima la uhai, swala zima la uzima, swala zima la maisha ya mtu. Kwa maana mambo yote ya mwilini yanayohusiana na swala la mtu kuishi yanategemeana kwanza na rohoni kukoje. Kwa hiyo ulimwengu wa roho wa mtu unaweza ukatoa sumu au ukatoa mbolea. Si ndio? Si ndio?
Amen.
Wanasayansi wamegundua ukichukua kuna dawa ukakoroga kwenye maji ukaanza kunyunyizia majani, yanaweza kanawili au yanaweza kafa. Siku hizi ukiona uvivu wa kupalilia, unaenda unachukua, unanunua soro, unaweka dawa mle, ukipulizia majani yanakauka mpaka kwenye mizizi, si ndio? Si ndio?
Amen.
Lakini kuna dawa hiyo ukipulizia majani yanafanyaje? Kwa hiyo undani wa mtu, kumbuka last week nilikwambia mtu ni roho kwanza kabla hajawa mwili. Tunaelewana? Tunaelewana?
Amen.
Na ndio maana Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 hadi 28, Mungu alipomuumba mtu alimwambia baraka yote aliyepewa mtu wa ndani, sio mtu wa nje. Kwa sababu mtu wa nje haamui hatima ya mtu. Ile kwamba ni mweusi, sawa, haiamui hatima ya mtu. Ile kwamba wewe ni mweupe kama mimi haiamui hatima ya mtu. Kwa hiyo sema kwamba mimi ningezaliwa Ulaya ningekuwa mzungu, ningekuwa nimefanikiwa. No, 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 no. Hata kama uwe mweusi kuliko mimi bado unaweza kufanikiwa, kwa sababu mtu wa nje hana maamuzi ya mafanikio ya mtu, hana maamuzi ya maisha ya mtu, hana maamuzi ya kesho ya mtu, ila mtu wa ndani ndo ana maamuzi. Ndio maana Mungu alipoumba mtu, sura ya kwanza mstari wa 26 hadi 28, anasema Mungu anasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, akamuumba mwanamke na mwanaume aliwaumba. Sawa? Akawabariki, akawaambia zaeni mkaongezeke, sawa, na kuitiisha nchi na kutawala samaki wa baharini, ndege wa angani, wanyama wafugwao, wanyama wa porini, vyote vitambaavyo. Tunaelewana? Tunaelewana?
Amen.
Amen.
Tunaelewana?
Amen.
Mwanzo 1:35 mstari wa mwisho kabisa akasema hivi, Mungu alipomaliza kuumba mbingu na nchi, aliangalia akasema, tazama kila nilichokiumba ni chema sana. Kwa hiyo alipofunga uumbaji Mwanzo sura ya kwanza, mwili haujaingia bado. Na kila baraka aliposema kwamba Mungu akawabariki, maana nini? Aliachilia nguvu ya kuwasaidia kufanikiwa, sababu baraka nisema sio vitu. Baraka sio vitu ulivyo navyo kwa jinsi ya mwili. Baraka sio majumba, baraka sio magari, baraka sio umiliki wa vitu mbalimbali ulivyo navyo. Baraka ni nguvu katika ulimwengu wa roho ya kukusaidia kufanikiwa, ya kukusaidia kupenya mahali ambapo huwezi kupenya kwa kibinadamu, ya kukusaidia kufungua milango ya hapa na pale na kufika ambapo unatakiwa kufika. Hiyo ndio baraka. Naona kwenda kwenye Kumbukumbu la Torati 18, Kumbukumbu la Torati 8:18 inasema, nawe utamkumbuka Bwana Mungu wako, kwa maana tena huku juu anaanza kusema utakapoingia katika ile nchi akupa Bwana, ukamaliza ukajenga na majumba yako, ukafuga na mifugo yako, ukafanya moja vitu, akaongelea vitu pale, akasema nawe utamkumbuka Bwana Mungu wako. Mstari wa 18, ile Kumbukumbu la Torati 8:18, nawe utamkumbuka Bwana Mungu wako kwa maana ndiye akupae nguvu za kupata utajiri. Kwa ile nini? Ile nguvu, anawaambia kwamba yale yote ambayo mmeingia ndani ya nchi ya ahadi na mmeamiliki yamekuwa ya kwenu, mnapoyapata msimsahau Mungu, kwa sababu Mungu ndiye aliyekupa hiyo nguvu ya kupata utajiri ili alifanya imara agano lake. Sawa? Kwa hiyo ile nguvu ndio baraka ambayo aliachilia kwenye Mwanzo sura ya kwanza. Angalia ile baraka alipewa nani? Baraka alipewa Roho. Tunaelewana?
Amen.
Amen.
Tunaelewana? Sababu Mwanzo sura ya pili kwanza mstari wa kwanza ukisoma inasema hapo Mungu alipoziumba, kumbuka alipo ni wakati uliopita, si ndio?
Amen.
Anasema alipoziumba mbingu na nchi, anasema hapakuwa na mti wa kondeni bado, hapakuwa na mmea wowote wala mnyama, kwa sababu Mungu hajanyeshea nchi mvua, kwa sababu hapana mtu wa kuilima ardhi. Kwa Mungu aliumba kila kitu, ila vilifichwa katika ulimwengu wa roho, mwilini havikuonekana. Vikawa vinasubiri mtu ambaye ni roho aje kwa jinsi ya mwili. Ndio maana mstari wa 7, Mwanzo sura ya pili mstari wa 7, Biblia inasemaje? Mungu akafinyanga mavumbi ya ardhi akamtengeneza mtu. Lakini alipomtengeneza mtu bado vile vitu vyote alivyoviumba sura ya kwanza havikuwepo. Ikabidi ampulizie puani pumzi ya uhai, Mtu akawa nafsi hai. Ile pumzi ya uhai, ukisoma tafsiri mbalimbali za Kiingereza zitakwambia ile pumzi ya uhai ilikuwa ni roho aliyoiumba Mwanzo sura ya kwanza, akaiingiza ndani ya ule mwili aliyoumba sura ya pili. Alipoingiza ndani ya ule mwili ndipo akaleta bustani kwanza. Kwa hiyo aliyoyaumba sura ya kwanza yote, sura ya pili inatuambia hayakuwepo. Kwani kwa sababu hakuna mtu wa kulima ardhi. Alipomfanya mtu kwa jinsi ya mwili bado havikuonekana mpaka alipoingia yule mtu ambaye ni roho akaingia ndani ya mwili ndipo vikaonekana. Kwani sababu roho ndio iliyopewa baraka yote ya duniani. Tunaelewana?
Amen.
Tunaelewana? Alipoumba mbingu na nchi na kila kitu, alikabidhiwa mtu ambaye ni roho, hakukabidhiwa mtu ambaye ni mwili. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Alikabidhiwa mtu ambaye ni roho, hakukabidhiwa mtu ambaye ni mwili. Ndio maana dhambi ilipoingia ikaondoa ule ukiroho wa Mungu kwa mwanadamu, ndipo mauti ikaingia, michongoma ikaingia, kula kwa jasho kukaingia, machangamoto mbalimbali zikaingia. Baada ya ule uungu wa Mungu, ukiroho wa Mungu alioachilia ndani ya mwanadamu ulipoondoka kwa mwanadamu, mwanadamu akabaki kwa jinsi ya mwili, hakubaki kwa jinsi ya roho. Tunaelewana? Ndio maana tunaelewa kwa nini Warumi anatuambia ile sura 8 mstari wa 6 kwamba kwa maana kuwa kimwili ni mauti, bali kuwa kiroho ni uzima na amani. Kwa hiyo ukiroho wa mtu unaachilia nguvu ya kuotesha, ya kuzalisha, ya kunawirisha na ya kukuza kwenye kila eneo la maisha ya mtu. Ukiroho wa mtu unamrudisha mtu kwenye Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 hadi 28. Ukiroho wa mtu unawezesha zile baraka za Mungu zitembee na kutenda kazi kwenye maisha ya mtu. Ila ukimwili wa mtu unakuwa kama sumu, unaenda unakausha maeneo mbalimbali ya maisha ya mtu. Amen.
Amen.
To be carnally minded is death. Tuelewana?
Amen.
Tuelewana?
Amen.
Aliposema mshahara wa dhambi ni mauti, kwa nini? Sababu alijua dhambi sio mauti ya kufa kwa jinsi ya mwili. Maana unatengwa katika ulimwengu wa kiroho, unakufa kwa jinsi ya rohoni, kwamba unakuwa separated na Mungu. Ukiwa separated na Mungu maana nini? Ile baraka, kwa sababu baraka haipo kwa jinsi ya mwili. Ndio maana nasema kuwa kimwili ni mauti, kwa sababu baraka haipo mwilini, iko rohoni, sababu ni kitu cha rohoni, hakishikiki, hakionekani, ni nguvu. Tunaelewana?
Amen.
Tunaelewana?
Amen.
Baraka asema ni sawa sawa na Kumbukumbu 8:18 anasema baraka ni nguvu. Kwa hiyo ile nguvu iko katika ulimwengu wa roho, haiko katika ulimwengu wa mwili. Kwa hiyo haiwezi kufanya kazi mahali ambapo roho haiko connected. Ni sawa sawa na unajua umeme uko rohoni, hauko mwilini. Sawa?
Amen.
Ulimwengu wa roho ni ulimwengu ambao haonekani kwa macho ya nyama wala haushikiki kwa mikono. Umeme unauona? Nguvu ya umeme, yani unaona mwanga, unaona matokeo, ila umeme hauwezi kuuona, si ndio? Hauoni umeme wala hauwezi kuusikia wala hauwezi kuushika, ila matokeo yake unayaona. Tunaelewana?
Amen.
Matokeo yake Unayaona, si ndio?
unayaona.
Amen.
Okay. Unajua kwamba upepo uko katika ulimwengu wa roho. Upepo hauwezi kuushika, hauwezi kuuona, ila unaona matokeo yake. Ndio maana kwenye kitabu cha Yohana, Injili ya Yohana sura ya 3 mstari wa 8, anasema upepo huvuma utokako uendako, hauwezi kuona, lakini unaona matokeo yake. Akasema ndivyo alivyo mtu ambaye ni roho. Amen. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Soma Injili ya Yohana sura ya 3 mstari wa kwanza, mstari wa soma kwanza wa 7 na 8. Inasemaje? Yohana 3:7 na 8 inasemaje?
Yohana 3 mstari wa 8.
Okay, anza kwanza kusoma mstari wa 6.
Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Usiajabu kwa kuwa nilikwambia hamna budi kuzaliwa mara ya pili. Upepo huvuma upendako na sauti yake waisikia, lakini hujui unakotoka wala unakokwenda. Kadhalika na hali yake kila mtu aliyezaliwa kwa roho.
Kwa roho tena ameweka ara kubwa. Sawa. Anakwambia je kwamba kilichozaliwa na roho ni roho, na kilichozaliwa na mwili Sawa.
ni roho, ni mwili.
Anasema kama upepo unapovuma hutoka huko kwenda kule, anasema kadhalika vivyo hivyo mtu naye aliyezaliwa kwa roho. Na wewe unakuwa kama upepo. Mtu hawezi kukusoma, hausomeki, Hauwezi kuzuilika. Sawa? Hauwezi kupingika, ila wataona impact.
Amen. Amen.
Wataona matokeo.
Amen.
Wakitafuta namna gani unaendesha mambo hawezi kaona, ila unaona matokeo kwa sababu kuna nguvu nyingine ya kimungu ambayo inaingia kazini kwenye maisha yako na kuleta mambo. Hauna namna ya kuelezea, hawana namna ya kutrace mambo ya kwako, ila impact wanaiona. Si ndio?
Amen.
Si ndio?
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ndio maana shetani bustani ya Eden, Biblia, unajua bustani ya Eden shetani aliingia kabla mwanadamu hajaingia, shetani alikuwepo bustani ya Eden. Ndivyo Biblia inavyotuambia. Sawa, kusoma kitabu cha Ezekiel. Alikuwa bustani ya Eden kabla Adamu hajaingia. Kwa Adamu ameingia bustani na anamkuta hatari yumo. Lakini hakuweza kuangushwa. Akawinda, akawinda. Alikuwa anaona impact ya Adam. Ameletewa wanyama, amewapa majina. Hajakosea. Wewe umeenda shuleni umesoma science, biology, topic ya classification ilikuwa kupiga chini, kila swali kija umefeli, kila swali kija limekutandika. Sawa? Adam yeye ndio baba wa classification. Hajasoma darasani, hajafundishwa na mtu, akakaa akaweka majina ya wanyama wote, ni aliwapa classes, akawapa na kingdoms, akawapa na family, akawapa na genus na species. Sawa? Alitenga yote. Wanadamu wakuja kukopi. Kwa sababu Biblia inasema alipopewa wanyama akawapa majina, Biblia inasema ili Mungu aone kama atawaita sahihi, inasema na alivyowaita ndivyo alivyokuwa.
Amen.
Sawa? Ndivyo alivyokuwa mpaka leo. Shetani alivyoangalia akaona namna mojawapo ya kumfanya asifike kwenye hatima ya kwake, asifike kwenye malengo ya kwake, kwenye makusudi ambayo Mungu amemkusudia ni kumdisconnect katika Mungu. Kwa sababu anajua nikimuondolea ukiroho wa kwake inaingia mauti kwenye maisha ya kwake. Ndio maana alipoondolewa ukiroho akili yake ikawa dormant, kiasi kwamba alipojikuta yuko uchi, alichokifikiria peke yake ni majani. Yaani ndio hekima pekee aliyofikiria kwamba hapa naweza nikachukua majani. Mungu alikuja akamwambia umewaza chini sana. Ngoja nikwambie kwamba Mungu anasema ili nikuonyeshe kwamba umeshuka kiwango na kutengenezea ngozi. Maana alimwambia una kuku, una ng'ombe, una mbuzi, una vifaru, una tembo, una twiga, una simba, una kila kitu. Umeshindwa hata kujiongeza, kuchinja, ukatoa hata ngozi ukajifunga basi. Imagine mwanaume haujavaa chochote afu umevaa majani afu unakimbia. Utasema huko umevaa au utakuwa uchi? Kwa Mungu akaangalia akasema ili kuonyesha kwamba umeshuka, umekuja kwenye umauti na kutengenezea ngozi. Biblia inasemaje? Mungu akachinja mnyama akavisha ngozi. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo kitu kimojawapo, make sure unakuwa wa kiroho. Unakuwa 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 Ukiishi rohoni, automatically kuna nguvu inakuwa generated kutoka ndani kwenye ulimwengu wa roho kuingia na kufanya kazi upande wako.
wa kiroho. wa kiroho. wa kiroho.
Sababu nasema to be spiritually minded is life and peace. Kwa na ukiroho unaanzia kwanza wapi? Hauwezi ukawa wa kiroho mwilini. Hauwezi ukawa kiroho kwenye damu. Hauwezi ukawa kiroho machoni. Unakuwa kiroho ndani kwenye mind. Anasema to be spiritually minded. To be spiritually Maana kuwa wa kiroho kwenye mind, kwenye akili, kwenye fahamu, kwenye fikra.
minded.
Kwa hiyo maana ni namna unavyowaza, namna unavyofikiri, unavyofanya maamuzi. Make sure mawazo yako yanaenda sambamba na neno la Mungu. Maamuzi yako yanaenda sambamba na neno la Mungu. Kufikiri kwako unafikiri neno. Hauwazi kingine, unawaza neno kwamba unapoishi maisha yako ndani yako waza neno, waza neno, waza neno. Ndio maana akasema kwenye ile Warumi 12:1 kwamba usifuatishe namna ya dunia hii bali ufanywe upya kwa kugeuzwa nia. Maana nini? Akili zigeuke, fikra za mtu zigeuke. Na ndio maana ili shetani akubane mahali, anasemaje? Kwenye Wakorintho wa pili 4:4 mstari wa 3 na 4, Wakorintho wa pili sura 4 mstari wa 3 na 4. Anasema ikiwa injili imesitirika, imesitirika kwa hao ambao wanapotea, ambao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao, ili nuru ya injili isiwazukie wakaokoka, isiwazukie wakabadilika, isiwazukie wakapata msaada. Anasema ikiwa injili imesitirika, maana imefichika. Anasema imefichika kwa hao ambao wanapotea, kwa hao wanaopotea ambao Mungu wa dunia hii, maana adui, amepofusha fikra zao.
Kwenye Mathayo sura ya 13, mfano mpanzi, watu Yesu anatafsiri ule mpanzi alisemaje? Kwamba wao walioko nje, yote anasema kwa mifano, ili wakisikia wasisikie, wakitazama wasione, wasije wakabadilika nikawaponya. Kwa hiyo hata Mungu akitaka kutokumbadilisha mtu, akiacha kumbadilisha mtu, maana amemwacha akisema ili wasije wakabadilika nikawaponya. Kwa hiyo wanaweza katazama wasione, wanaweza wakasikia wasisikie, afu kadhani wamesikia. Watazama wakadhani wametazama ila hawajatazama. Ili nini? Asema wasije wakabadilika nikawaponya. Kwa Mungu anasemaje? Kwamba mtu akibadilika lazima aponywe. Unanielewa?
Amen.
Kwamba njia pekee ya kumfanya mtu asibadilike, yani mtu asiponywe. Maana amesema kuponywa hamaanishi kuponywa magonjwa. Kwenye kila eneo la maisha ya mtu, mtu asije akapata mpenyo, mtu asije akapiga hatua, mtu asije akasonga mbele, milango yake isifunguke, maisha yake yasibadilike. Kitu kimojawapo, hakikisha akitazama haoni, hakikisha akisikia asisikie. Tunaelewana?
Amen.
Ili nini? Ni asije akabadilika. Kiswahili kinatumia neno kuongoka. Kiingereza kinatumia neno kuwa transformed. Asije akabadilika, akawa transformed ili nini? Ili akaponywa, ili akapata mpenyo. Kwa shetani atawinda pale pale, hakikisha habadiliki, hakikisha habadiliki. Ndio maana anakuja anapiga upofu fikra. Akipiga upofu fikra, Ukikutana na mtu ambaye ni kipofu, unaweza kukuta macho sio kope zimefumba, hapa hapa hajafumba, jicho lipo na linazunguka ila haoni, ni kipofu. Kwa hiyo kwamba mtu anatazama haimaanishi kwamba anaona. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ila ukiwa wa kiroho lazima utapiga hatua tu. Amen.
Amen.
Ngoja nihame. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Jambo la pili. Nisome Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 8.
Humwinua mnyonge kutoka mavumbini, humpandisha mhitaji kutoka jaani, ili awaketishe pamoja na wakuu, wakakirithi kiti cha enzi cha utukufu. Kwa maana nguzo za dunia zina Bwana, naye ameuweka ulimwengu juu yake.
Haleluya.
Amen.
Humuinua
mnyonge
kutoka
mavumbini Humpandisha mhitaji kutoka jaani.
na kufanyaje? Humuinua mnyonge kutoka mavumbini na kumpandisha
mhitaji kutoka jaani.
Kumpandisha mhitaji kutoka jaani.
Ili awaketishe pamoja na wakuu, wakirithi kiti cha enzi cha utukufu.
Ili awaketishe pamoja na wakuu, wakarithi kiti cha enzi cha utukufu. Sasa nikwambie, kwenye maisha njia mojawapo ya kwenda juu, ya kupanda juu ni unyenyekevu. Mtu asiyejua kushuka chini hawezi kuona njia ya kupanda juu. Njia mojawapo ya namna ya kuona njia ya kupanda juu ni kushuka chini. Amen.
Amen.
Usipojua njia ya uvumilivu, njia ya unyenyekevu, hautaiona njia ya kukwezwa, hautaiona njia ya kuinuliwa. Amen.
Amen.
Mtu yoyote ambaye hajui kwenda chini, una uhakika hawezi kwenda juu. Kwa kama unamwona mtu ambaye hawezi kwenda chini, uwe na uhakika hawezi kwenda juu. Mtu ambaye hawezi kushuka hawezi kupanda. Amen.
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 Kwa hiyo kila mpando, nikisema kila mpando niko sahihi? Niko sahihi? Kila kupanda, sawa, ni matokeo ya kushuka. Amen.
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 Kila kupanda ni matokeo ya kushuka. Kwa kadri unavyozidi kushuka chini, ndivyo Mungu anavyozidi kukupandisha juu. Sawa?
Amen.
Amen.
Kwa hauwezi ukapanda juu unless umeshuka chini. Na nikisema kushuka chini, naongea swala la unyenyekevu, swala la kuwa humble, kuhakikisha hakuna kiburi ndani yako. Biblia inatuambia Mungu huwapinga wenye viburi, bali huwainua walio wanyonge.
Kwa mtu akitaka kuinuliwa, kwanza lazima, anaposema unyonge hamaanishi kwamba uwe mnyonge mnyonge, anamaanisha kwamba uwe na unyenyekevu. Amen.
Amen.
Uwe na unyenyekevu. Kwa kadri unavyozidi kuwa na unyenyekevu ndivyo unazidi kunyanyuliwa juu. Kwa hiyo kama ndani yako unaona kabisa sina unyenyekevu, hakikisha unautafuta kwa hali ya juu, unaukimbilia, unaupigania, unamwambia Mungu nipe unyenyekevu, Mungu nipe unyenyekevu, nakataa kiburi. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nisomee Zaburi ya 24 kwanza mstari wa kwanza hadi wa 3. Soma Zaburi ya 24. Anasema ni nani atakayepanda katika mlima mtakatifu wa Bwana? Anasema ni yeye mwenye mikono safi na moyo mweupe. Mstari wa 3 anasema kwamba asiyeinua nafsi yake, sawa, kwa batili, asiyejikweza, sawa. Daudi anasema ni nani atakayepanda? Hiyo ni Zaburi 24. Sawa? Kwanza mstari wa kwanza. Nani atakayepanda katika mlima mtakatifu wa Bwana? Ni nani atakayepanda juu na kwenda mahali pa Mungu? Anasema ni yeye aliye na mikono safi na moyo mweupe, asiyekuwa na hila ndani yake, asiyeinua nafsi yake kwa ubatili, asiyeinua nafsi yake kwa kujikweza. Huyo ndiye anayepanda katika mlima wa Bwana. Sasa sikiliza, huko kwenye mlima wa Bwana, kwenye mlima wa Bwana ndiko ambako kwenda kwenye Ibrania, kwenye mlima wa Bwana ndiko ambako tunaishi, ndiko ambako tunaketi, ndiko ambako nyumbani kwetu. Kwa ukiketi huko kwenye mlima wa Bwana ndiko ambapo unapata mawazo, unapata ideas, unapata inspirations, unapata solutions ya changamoto za kwako. Sababu Biblia inatuambia kwenye Yeremia 29:11 kwamba ninayajua mawazo ninayowazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani wala sio mabaya, ya kukufanikisha siku zako za usoni. Anasema to give you a hope on the future. Are thoughts of prosperity not evil. Kwa kwenye mawazo, kuna watu walikuwa wanaongea nikamwambia hivi, kwenye mawazo, kwenye wazo linalokuja la Mungu lina mambo matatu ndani yake. Anasema mawazo nayokuwazia nyinyi ni mawazo mazuri, sio mabaya. Anasema mawazo ya kukupa tumaini na kukupa kesho yako. Si ndio? Anasema kwa yeye mawazo ni ya prosperity, then ni ya kukupa hope na kukupa future. Kwa maana kwenye wazo la Mungu linaloingia ndani yako kuna mambo matatu. Kuna kesho ya kwako, kuna tumaini ambalo lisukume imani ya kwako, lakini pia kuna mafanikio ya kwako. Sababu anaposema ile tumaini nini? Kwa Waebrania 11:1 inasema imani ni kuwa na hakika mambo yatarajiwayo, bayana mambo yasiyoonekana. Faith is the substance of things hoped for, hoped for. Kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Ile yatarajiwayo ni hope, tumaini. Faith is the substance of things hoped for. Kuwa na hakika mambo yatarajiwayo. Ile kutarajia maana ni tumaini. Kwa hiyo anasema kwamba wazo la Mungu linakuja, linabeba mambo matatu, linakuja kukupa tumaini. Ili ni sababu imani bila tumaini, imani haifanyi kazi. Imani bila tumaini, imani haipo. Tumaini ni engine ambayo inasukuma imani. Tumaini ni mafuta ambayo yanapush imani zae kitu. Kwa hiyo anasema imani bila tumaini hakuna imani. Kwa hiyo wazo la Mungu likija ndani yako linakupa tumaini ili kukuzalishia imani juu ya jambo. Linakupa na kesho ya kwako ipo ndani ya wazo la Mungu. Na mafanikio yako pia yako ndani ya wazo la Mungu. Unapata mawazo ya Mungu wapi? Kwenye mlima wa Bwana. Huko Waebrania tuambia huko ndiko tunapoketi. Waebrania 12 tuambia huko ndiko tunapoketi. Kwenye mlima mtakatifu wa Bwana pamoja na watakatifu na malaika zake tunaketi huko. Anasema kwamba ni nani atakayepanda katika mlima wa Bwana? Yeye mwenye mikono safi na moyo mweupe, asiyeinua moyo wake kwa ubatili, asiyosema kwa hila, hana kinyongo ndani yake, hana majivuno ndani yake, hana kujiona ndani yake, hadharau wengine, ana unyenyekevu ndani yake. Huyo anakuwa qualified kupanda kwenye mlima wa Bwana na kufika huko ili apate mawazo ya kimungu ambayo ndani yake yana mambo matatu kwa ajili ya maisha yake.
Amen.
Mwambie jirani yako, Biblia inasemaje?
Biblia inasema
Kwenye Yeremia 29:11.
Kwenye Yeremia 29:11.
Anasema ninajua mawazo ninayokuwazia, asema Bwana, ni mawazo mafanikio, sio mabaya, ya kukupa kesho yako, na kukupa tumaini lako.
Ninayajua ninayokuwazia, asema Bwana, ni mawazo ya mafanikio, sio mabaya, ya kukupa kesho yako, Na kukupa tumaini lako.
Ukisoma kwenye Kiswahili hautaikuta iko hivyo. Inasema najua mawazo ninayokuwazia nyinyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani wala sio mabaya, kukupa tumaini siku zako za usoni. Ile amani haisemi the thoughts of peace, inasema the thoughts of prosperity. Ni mawazo ya amani. Kwani anatumia amani? Hajakosea. Hajakosea. Yuko sahihi. Sababu kwenye kitabu cha Ayubu 22:21, kama sio 21 22, anasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo hayo mema atakavyokuja. Kwa mema yote ya mtu ni matokeo ya kuwa na amani. Kwa anasema kwamba mawazo ya amani maana nini? Na mafanikio yote ya mwanadamu yafichwa ndani ya amani ya Mungu. Sawa?
Amen.
Kwa hiyo ukiwa na kiburi, ukiwa na kujikweza, usipokuwa mnyenyekevu, usipokuwa humble, usipojishusha, ni ngumu sana kupanda juu. Kwa sababu iko hivi, kitu ambacho Mungu shetani atafanya, atakuja atamwekea mtu kiburi afu anaondoka. The moment kiburi kinaingia ndani yako, shetani hayupo kwako tena. Kwa sababu vita vya kwako sio wewe na shetani, ni wewe na Mungu. Sababu ndivyo Efeso inatuambia, Mungu huwapinga wenye kiburi, ila huwainua walio wanyonge, huwakweza wanyenyekevu. Kwa the moment unaruhusu pride ndani yako, shetani anatoka pembeni, anaingia Mungu mwenyewe ulingoni. Mungu ni raundi ya kwanza. Juzi juzi niona taarifa moja, sijui ni Tandale huko, sijui ni Buza, palikuwa kuna shindano wanapigana ndondi ya mabondia. Kwenye raundi ya sita mtu akapigwa mpaka akafa. Sasa Mungu hahitaji raundi sita, moja tu. Amen.
Amen.
Kopona ya mtu, sikia, unapoona kiburi kwa mtu, ujue shetani amemfungulia mziki afu naye anacheza mdundo wa shetani. Kwa sababu mwanzilishi wa kiburi ni shetani. Sawa? Ezekiel sura 11 anasema alipojiona ule uzuri wa kwake, akajiona vile ambavyo Mungu amemuumba, alimuumba kwa mawe ya thamani na kila kitu. Ile sifa, yeye alikuwa ni malaika mkuu wa sifa, alikuwa hahitaji kuimba. Yaani mwili wake ulivyokuwa designed, akiinua mguu ni sauti zinatoka. Akiinua mwingine sauti zinatoka, akitikisa mkono, akigeuka ni sauti zinatoka. Yaani yeye mwili wake ulikuwa ni ndio, yani kila kitu, yani kila kitu, sauti zote zimeambatanishwa ndani ya mwili wake. Kwa maisha yake alipo popote pale alipo, anakijitikisa ni sauti zinatoka. Alivyoona iko vile, akajiangalia, akasema kimechobaki ni nini? Akasema nitajiinua, nitapanda, niketi kwenye kiti cha Mungu. Mungu alipoona ile pride ndani yake akatupa chini. Kwani kwa sababu Mungu anapoona kiburi ana mind hatari sana. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ukifanya kitu ukisema ni nguvu zangu zimetenda haya, Mungu anasema okay, ngoja tuone kama ni nguvu zako. Anatafuta mahali pa kutikisa ili ujue kwamba ni mkono wa Mungu ambao unatusaidia. Mungu anataka kutambulika na kuheshimika na kupewa nafasi kwenye kila jambo la maisha ya mtu. Ile umelala umeamka useme ni uwezo wangu. Kulala ni kawaida, ile kuamka ni majaliwa. Ukiona umeenda mahali umerudi useme kwamba ni kawaida. Unajua kuna vitu tunachukua kawaida. Ile usoma kitabu cha Wakolosai sura ya 3 nasema katika kila neno na katika kila tendo fanyeni katika jina la Yesu. Mungu anakusudia kwamba kwenye kila jambo linalohusu Bahati nzuri ni TANESCO. So yani ungekuwa umeme umeisha, I don't tungekula sahani moja. Sababu last week ulituishia umeme. Kwenda kuweka. Na leo nikawa nasema umeme umeisha. Bora mkaangalie mapema kama baki mtu chache muongeze. Sitawaelewa kwa kweli. Hapo tutasameheana. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Tuko wapi? Aka kashetani aka. Tuko wapi? Hallelujah. Zaburi 24 24 inasemaje?
Zaburi 24
4 inasemaje?
Zaburi 24 Biblia inasema, mtu aliye na mikono safi na moyo mweupe, asiyeinua nafsi yake kwa ubatili, wala hakuapa kwa hila, atapokea baraka kwa Bwana na haki kwa Mungu wa wokovu wake.
Atapokea baraka kwa Bwana na haki kwa Mungu wake.
kwa Mungu wa wokovu
Sawa, soma kwanza mstari wa kwanza.
Nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakaao ndani yake. Maana ameiweka misingi yake juu ya bahari na juu ya mito ya maji aliithibitisha. Ni nani atakayepanda katika mlima wa Bwana? Ni nani atakayesimama katika patakatifu pake? Mtu aliye na mikono safi na moyo mweupe, asiyeinua nafsi yake kwa ubatili, wala hakuapa kwa hila. Atapokea baraka kwa Bwana na haki kwa Mungu wa wokovu wake.
Sawa. Asiyeinua nafsi yake kwa hila. Unajua kuinua kwake kujiinua. Sasa sikiliza, anasema atapokea baraka kwa Bwana na haki kwa Mungu wake. Sasa sikiliza. Chochote ambacho sio haki yako, maana hauwezi kukipata, si ndio? Si ndio?
Amen.
Si ndio?
Amen.
Ambacho sio haki yako, hauwezi kupata ambacho sio haki yako. Ni kosa kuchukua kitu ambacho sio haki yako, si ndio?
Amen.
Amen.
Ukichukua kitu ambacho sio haki yako, maana kuna kosa umelifanya hapo. Sawa? Aidha umeiba au umedhulumu au umetapeli, umefanya kwa sababu sio haki yako.
Amen.
Ila ikishakuwa ni haki yako kwako, maana una halali nacho. Ila anakuambia kwamba ili upate hiyo haki ya kuwa nacho ndicho chako. Sasa kumbuka, ukisoma kwenye Warumi ile sura 8 kabla ile mstari wa 6 unasema kuwa na nia ya kiroho na nia ya kimwili. Inaanza kusemaje? Kwamba sheria ya roho yule wa uzima ameniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Kwa katika ulimwengu wa roho kuna sheria zinazofanya kazi kwenye maisha ya mtu. Anasema sheria ya roho yule wa uzima ameniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Kwa hiyo kama kuna kitu ambacho sio haki yako, sheria zinaingia kazini. Haziruhusu katika ulimwengu wa roho upokee ambacho sio haki yako. Kwa hiyo kama kitu ni haki yako, ni haki yako utakipokea. Ndio maana ili upokee inabidi mbingu zikuhesabie haki. Sawa?
Amen.
Soma Warumi sura ya 8. Sura ya 4 kuanzia mstari wa 18. Anaongea habari za Ibrahimu, anasema kwamba yeye ayatajaye yasiyokuwako kana kwamba yako, alitarajia siweza kutarajiwa, akaamini, Biblia inasema akahesabiwa haki. Kwa Ibrahim kumpata mtoto hakupewa tu kwa sababu aliamini. Alipoamini alihesabiwa haki. Sababu katika ulimwengu wa roho najua kama hajahesabiwa haki hana ruhusa ya kupata. Sawa? Ndio maana ili mtu mwanadamu apate uhalali wa kiumiliki na kiutawala kwenye mambo mbalimbali ya duniani hapa, lazima kwanza ahesabiwe haki.
Amen.
Na haki anaipata kwa Mungu. Ndio maana Biblia inasema Yesu alipokuja duniani akafa. Sawa? Ili nini? Ili sisi tuhesabiwe haki. Sisi Biblia inasema sisi ni wenye haki wa Mungu. Tumehesabiwa haki katika Kristo. Ndivyo inavyotuambia. Tunaelewana?
Amen.
Kwa hiyo msalaba umekuja kutupa haki ya Mungu. Ila kabla hujahesabiwa haki kwenye mambo fulani fulani, anaangalia kwanza nafsi yako imejiinuaje, imeshuka chini au imepanda juu. Ikiwa imejikweza hauhesabiwi haki. Sababu Biblia inasemaje? Hatuhesabiwi haki kwa matendo ya sheria, ila ni kwa imani. Na imani ni ya rohoni kwanza. Na ndio maana akaanza kuambia kwamba nchi ni mali ya Bwana, dunia na vyote vijazavyo. Ili kukwambia kwamba chochote duniani utakachohitaji kukipata ni lazima kwanza uwe mwenye haki. Ni either upate haki katika ulimwengu wa giza au upate haki katika ulimwengu wa nuru. Hata ulimwengu wa giza hauwezi ukatenda jambo kwenye maisha ya mtu mpaka kwanza awe amehesabiwa haki upande wao. Zaburi 24. Kwa mtu anauliza iko wapi? Ni Zaburi 24. Soma kwanza mstari wa Zaburi 24. Soma mstari wa 3.
Ni nani maana ameiweka misingi yake juu ya bahari.
Soma mstari wa 2. Soma mstari wa kwanza.
Nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakaao ndani yake. Maana ameiweka misingi yake juu ya bahari na juu ya mito ya maji aliithibitisha.
Maana
Ni nani atakayepanda katika mlima wa Bwana? Ni nani atakayesimama katika patakatifu pake? Mtu aliye na mikono safi na moyo mweupe, asiyeinua nafsi yake kwa ubatili, wala hakuapa kwa hila. Atapokea baraka kwa Bwana na kwa Mungu wa wokovu wake.
Anasema atapokea. Sawa?
Amen.
Amen.
Ile neno atapokea maana wakati ujao kwanza, baada ya kuwa umekuwa qualified, atapokea baraka kwa Bwana. Kwa anaanza asipokee. Ili upokee baraka, anaangalia kwanza mikono yako, moyo wako, nafsi yako imejiinuaje. Anasema atapokea baraka kwa Bwana Maana ni ile nguvu ambayo inaingia kukusaidia kwenye mambo mbalimbali ya maisha. Kumbuka tangu mwanzo nimekwambia baraka. Sawa?
Amen.
Ile nguvu.
Amen.
Unajua hata kilichoondoa ile baraka ya Mwanzo sura ya 20, ya sura ya kwanza mstari wa 26 hadi 28. Hiyo ni kiburi pia. Shetani alichowaingizia wakina Adam ndicho kile kilichomharibu yeye. Alimwambia Adam hivi, Mungu akasema si kweli, ila Mungu anajua mkila mtakuwa kama yeye. Sawa?
Amen.
Sawa?
Amen.
Amen.
Aliwaambia mkila mtakuwa kama yeye. Na alisemaje? Ngoja nijiinue nipande niketi kwenye nafasi ya Mungu niwe kama Mungu. Mungu akamshusha. Akamwambia Adamu, mkila hilo tunda mtakuwa kama yeye. Adamu akasema okay, ngoja na sisi tule. Sio Adamu, Eva. Wakala. Sawa? Wakajikuta wako uchi.
Amen.
Kwa hiyo nini? Kuna ka pride kaliingia, kuna kakujinua kaliingia ndani yao. Kuna mbegu ya uharibifu iliingia ndani yao. Mungu alipoanga ile mbegu ilipoingia ndani yao, ile baraka ikaondoka kwao. Tunaelewana?
Amen.
Amen.
Anasema naye atapokea baraka kwa Bwana na haki kwa Mungu wake. Sasa baraka kuja kwa mtu kumsaidia kwenye mambo mbalimbali ya maisha yake, lazima unyenyekevu uwepo. Sawa?
Amen.
Lakini the moment kiburi kinaingia, kujiinua kunaingia, kujikuza kunaingia, kujiona kunaingia, kujisikia kunaingia, una uhakika anguko linaingia. Na haki, hautapewa haki ili upewe kitu ambacho unatakiwa kupewa. Utapambana milango ifunguke, lakini haki maana nini? Kibali. Sawa?
Amen.
Kama Mtanzania nina haki ya kutembea muda wote unaotaka, sheria inaniruhusu. Kama Mtanzania nina haki ya kumiliki ardhi, sababu kama wewe sio Mtanzania hauna haki ya kumiliki ardhi. Kama Mtanzania nina haki ya kumiliki ardhi, kwa hiyo nitanunua ardhi kwa kiwango ninachojisikia, kwa pesa nilionayo, si ndio? Kwa sababu nina haki.
Amen.
Kama Mtanzania nina haki ya kupata ajira serikalini. Hakuna Mtanzania mwenye haki ya kupata ajira serikalini, hayupo. Nani kama sio Mtanzania hauna haki ya kupata ajira serikalini, ila Mtanzania una haki ya kupata ajira serikalini. Kama sio Mtanzania huwezi kuajiriwa. Hiyo ni haki. Kwa haijalishi uko Tanzania leo sio Mtanzania, hata kama wewe ni genius kupita maelezo, nafasi serikalini huwezi kuiona. Hata kama wewe ni kichwa kuliko wote, ila serikalini kupata nafasi. Hata kama una mamilioni ya pesa, kumiliki ardhi ni ngumu sana. Kupata hati kabisa. Lazima kuna mifumo wanayoitumia kwa njia nyingine za kiuwekezaji, ila sio umiliki kama sisi Watanzania tunavyomiliki. Kwani kwa sababu hauna hiyo haki. Kwa kina kunyima haki, kujifunza kuna kunyima haki. Sawa?
Amen.
Sawa?
Amen.
Hapo maana nini? Mungu anambia ukifeki kitu. Unajua juzi kuna mtu mmoja Sengerema amehukumiwa jela. Alimpenda mdada. Alivyompenda mdada, yeye mahesabu yake akapiga hesabu akaona nikimfuata huyu mdada atanikatalia. Alichokifanya akaenda akachukua combat za jeshi, sijui alizitoa wapi, akapiga gwanda za jeshi JW. Sawa? Na kofia akapiga ina nembo ya sijui ni uoga ni ile eti mwezi. Nini ile? Na hii nini wanatembezaga hii? Mwenge he. Sasa alivyovaa kadakwa. Alivyodakwa sio mwanajeshi. Akapelekwa mahakamani juzi wiki hii. Amehukumiwa kifungo jela. Walivyokuwa mmoja akasema sasa mimi bana nilimpenda nikaona nikienda hivi hivi atanikataa. Kwa hiyo nilivaa hivi ili nikamwambia mimi ni mwanajeshi aone mimi ni askari. Akaomba msamaha kwa hakimu, akasema hakimu nisamehe usinifunge. Kisha nifanya nikavaa nilivyovaa. Ni kwamba nilikuwa nataka anikubali sababu nilikuwa najua atanikataa. Alifake life. Si ndio? Si ndio? Alifake life. Njia moja hapo kujikweza ni kufake life. Ishi kwenye level ya kwako. Ishi kwenye level ya kwako. Hakuna mtu ambaye anamandi maisha yako. Wewe tunajiwaza, sawa? Ishi kwenye level ya kwako, usijitese. Ishi kwenye kiwango cha kwako. Kula chakula ambacho ni uwezo wako. Sawa? Ishi kwenye nyumba ambayo ni uwezo wako. Usijiumize. Kwenda kupanga Masaki na tu uwezo wako ni Tandale. Sawa?
Amen.
Kwenda kupanga Mikocheni na uwezo wako ni Buza. Samahani kwa kutokea Buza, simaanishi kwamba Buza ni pabaya. Sawa? Simaanishi hivyo. Ila pana tofautiana. Hata Tabata hapajafikia Masaki, si ndio? Hata kwangu napokaa hapajafikia Masaki. Kwa natoa mifano tu, si ndio? Ishi kwenye level ya kwako. Sawa? Tembea kwenye hatua za kwako. Unapofeki maisha ndani yako kanaingia. Kinachokufanya ufeki ni kwamba lazima ujikweze kwa. Yaani kakutaka kuonekana kwamba mimi ni mtu wa aina fulani wakati haujafika huko. Tunaelewana? Tunaelewana?
Amen.
Tunaelewana?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna mtu mmoja Juzi nilipigia simu moja na mtu anadaiwa, alienda kukopa gari la milioni 120 Ford Ranger, mpaka leo hajalipa hata 100. Ford Ranger. Sawa? Ford Ranger. Ni kumfuatilia yule mtu, madeni alionao ni zaidi ya milioni 300 au 500. Benki inamdai, kuna pengine wanamdai si milioni 90 na ngapi. Huyu jamani anamdai milioni 120, alichukua Ford Ranger hajalipa hata senti mpaka leo. Sawa? Kwani angeenda kuchukua paso ingeshindikana? Sasa ingekuwa anatembea. Au angechukua hata gari za kwetu za kawaida hizi milioni 10 na kitu, milioni 20. Hadi uchukue gari ya milioni 120. Unajua milioni 120? Sawa? Alafu mpaka leo hata buku hajatoa. Sawa? Kosa amekaa, kuna watu huyu amdai, huyu amdai, huyu amdai. Mwisho wa siku sasa mpaka amepotea mjini, ametoroka, kama polini tu, kuja mjini anaona issue. Sawa?
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Simaanishi kukopa ni vibaya. Ila inamaanisha kopa kilichoko ndani ya uwezo wako. Sawa? Sawa?
Amen.
Sio unakopa kitu ambacho kukilipa yani mpaka ukatambikie. Unakopa afu unaenda unafunga miezi mitatu ili upate ya kulipa. Maisha yapo tu, Ford Ranger tutazikutaga tu. Sawa? Hata sisi tu, hata mimi nina dream kaya kwangu sijaifikia. Acha niende kuendesha Toyota hizi. Kwa sababu bado sijafika kwenye dream ya kwangu. Amen.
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 Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kwa sababu sikiliza, kusoma habari za mwana mpotevu ni nini? Okay. Haya, ya. Sasa sikiliza, baraka ya Mungu kutenda kazi kwenye maisha ya mtu inategemeana na kiwango cha kimahusiano kati ya mtu na Mungu wake, kiwango cha fellowship kati ya mtu na Mungu wake. Ule ukiroho wa kwako unakuwa shaped na kiwango cha kimahusiano kati yako na Mungu wako. Na kiwango cha mahusiano ndicho kinachoamua utendaji kazi wa baraka ya Mungu kwenye maisha yako. Kama vile ambavyo hata kimahusiano ya kawaida mtu mnachumbiana, yakinoga mtu yuko radhi kudraw mpaka akaunti yake yote ya benki akatoa. Akishaona una shida tena hadi kukopa ili aje kusaidia, kwa sababu moyo wake hauwezi kukuzuilia chochote. Kwa sababu ya kiwango cha kimahusiano. Hicho kiwango, hakuna mtu ambaye atakuwa na kiwango cha kimahusiano na Mungu bila maombi, haipo. Haipo. Sawa? Na sikiliza.
Amen.
Sikiliza. Shetani ana uwezo wa kuona baraka ya mtu, wa kuona mpenyo wa mtu, wa kuona mlango wa mtu uliofunguka. Ana huo uwezo. Anachofanya, anawahi kublock. Na njia mojawapo ya kublock baraka ya mtu, ya kufunga mlango wa mtu, ya kuzuia package ambayo Mungu anamletea mtu, njia mojawapo ni kumhakikishia huyo mtu haombi. Asipoomba, sikia nikwambie, ndio maana angalia, kuna vipindi usiku unasikia kuomba, unaomba, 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 unaomba. Kuna namna fulani, kuna majira yakifika, kuna nyakati zikifika, ukahisi sasa kwamba kama vile kuna mpenyo unakuja, kuna namna una sense kuna mpenyo unakuja, ghafla unasikia ndani yako ile hali ya kuomba inakata, hujisikii kuomba. Ghafla unaweza kujiona uko busy, unaweza kujiona una mambo mengi. Uwe na uhakika hiyo ni peak time, ni high season ya kuzalisha kitu kwenye maisha yako. Sikiliza nikwambie, waulize wa mama wajawazito, anapopata ujauzito mwanzoni hakimsumbui. Kufika mwezi wa 9 ameshachoka, anaona kama vile siku hazifiki. Mwezi wa 8 ikifika, ana mimba ya miezi 8, anatamani kama vile ndio iwe kesho. Iwe kesho. Akifika ndio mwezi wa 9 wa mwisho, kila siku anatamani tu uchungu uje ajifungue, sababu anakuwa amechoka. Angalia kutembea kwake, angalia kula kwake, angalia kula kwake, akilala analala masaa mengi, kwa sababu anakuwa ana feel uchovu, kwa sababu siku za kuzaa zinakaribia. Zinakaribia. Na ndio maana ukienda kujifungua, kama unajifungua kwa kawaida, ukiishiwa nguvu anakupiga nesi, anakupiga kofi, anasema push, sababu usipo push mtoto azaliwe. Sikia nikwambie, uwezo wa kuzaa kitu duniani umefichwa ndani ya maombi. Praise, kusifu na kuabudu hakutoshi peke yake. Maombi kwa sababu Kumbuka, kusifu na kuabudu hakutoi nguvu kwa ajili ya kutenda kazi, kuzalisha kitu kwenye maisha yako. Kusifu na kuabudu kuna kumfungulia Mungu mlango na uwepo wa Mungu kuwa pamoja na wewe. Anasema Mungu watafuta watu kama hao wapate kumwabudu, wanamwabudu Mungu katika roho.
Kweli.
Ila kwenye swala la kuzalisha kitu kwenye maisha yako, sio kusifu na kuabudu. Kusifu na kuabudu kutakusaidia kwenda kwenye kiwango cha kwenda kwenye ulimwengu wa kimaombi ili uanze kuomba. Sababu Efeso 3:20 inasema atukuzwe Mungu aweze kufanya mambo ya ajabu kuliko tunayoyaomba au tunayoyawaza. Sio tunayoyaimba, sio tunayoyaabudu, kuliko tunayoyaomba au tunayoyawaza. Anasema kwa kadri ya nguvu itendao kazi ndani yetu. Kwa nguvu ya kuzalisha mambo inatoka kwa mwanadamu kwa njia ya maombi, si ndio?
Amen.
Yakobo anatuambia Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, akaomba kwa bidii mvua isinyeshe, na haikunyesha kwa muda wa miaka 3.5. Akaomba pia kwa bidii mvua na ikanyesha. Alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, akaomba kwa bidii. Kwa kilichofunga mvua ilikuwa ni maombi, na kilichofungua mvua ilikuwa ni maombi. Tunaelewana?
Amen.
Tunaelewana?
Amen.
Amen.
Haijalishi Mungu amekubariki kiasi gani, bila maombi baraka ya Mungu haifanyi kazi kwenye maisha yako. Ni sawa sana TANESCO watakuletea umeme mpaka nyumbani, sawa, ila kama haujafanya wiring hautapata mwanga, hautapata feni, hautawasha AC, hautaliza mziki, hautasikia maiki. Tunaelewana?
Amen.
Tunaelewana?
Amen.
Na ukiisha bila kulipia bado hautaingia, hautaona, utakuwa ndani ila nyaya zitakuwa kavu. Tunaelewana?
Amen.
Umefunga wiring, umesuka mfumo wa waya, lakini haujalipia umeme, hizo nyaya zitakuwa kavu, hazitakuwa na umeme. Fridge umenunua ila haitapoza chakula, kitaharibika. Sikiliza, tunaanzisha biashara, tunaanzisha miradi, tunaenda kwenye maeneo mbalimbali, tuko makazini, tuko maeneo mbalimbali, kuna vitu tunafanya, vitakuwa vikavu, havina nguvu ya Mungu ya kuvisaidia kutembea bila kwanza maombi kuwepo, sababu maombi ni gharama ambayo unalipa ili kuconnect nguvu za Mungu na kwenye maeneo mbalimbali ambayo unataka. Na ndio maana shetani akitaka kukumaliza ana disconnect eneo lako la maombi, sababu anajua akikata eneo la maombi ameondoa nguvu za Mungu kwenye maeneo mbalimbali ya maisha yako. Na ndio maana kibiblia soma, kila mmoja alipofika kwenye peak time, kwenye high season ya kwake ya kupokea kitu kutoka kwa Mungu, alikuwa disturbed kwenye maombi. Soma Daniel sura ya 6. Wakati ni kipindi ambacho Daniel anatakiwa apande ngazi nyingine, ndipo sheria ilipotungwa kwamba mtu yoyote asiombe kwa Mungu wake siku 30. Siku 30 asiombe. Alijua ndani ya siku 30 zinatosha kuua ukiroho wa Danieli, zinatosha kuharibu nguvu ya Danieli. Na shetani alijua kwamba hizi siku 30 zikipita, promotion ya Danieli imefichwa ndani ya hizi siku 30 zikipita, anakuwa amepitwa na hizi siku 30. Tunaelewana?
Amen.
Tunaelewana? Na Danieli alijua nikipoteza eneo langu la maombi imekula kwangu.
Amen.
Nisipoomba nimepoteza promotion ya kwangu. Ndio japokuwa sheria ilitungwa mtu asiombe kwa Mungu yoyote ndani ya siku 30, Daniel anasema no, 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 no. Sababu kuishi kwangu kumefichwa kwenye maombi, promotion yangu imefichwa kwenye maombi, mambo ya maisha yangu yanategemeana na maombi. Akaingia kuomba, akakamatwa. Angalia alipokamatwa, Biblia inasemaje? Alipokuwa kwenye tundu la simba, Biblia inasemaje? Asubuhi mfalme avenda alisema Mungu alituma malaika wake wakawafunga makano ya simba wasinidhuru. Kwa nini? Nguvu ya maombi iliingia kazini, na pale ndio ilikuwa promotion ya kwake. Kipindi cha promotion kilipokaribia, kwenye Daniel sura ya 3, Shadrach, Meshach na Abednego walikutana na jambo lile lile. Hakuna mtu kumwabudu Mungu, hakuna mtu kumwabudu Mungu mpaka isipokuwa hii ndama. Wakakataa, sababu unajua tukiabudu ndama ni nje. Sikiliza nikwambie, soma kitabu cha Esther. Soma kitabu cha Esther. Wakati uharibifu wa Wayahudi unakaribia kuingia kwenye nyumba, kuingia kwa Wayahudi, Wayahudi wote wauawe, ndipo kipindi ambacho shetani alidisconnect mahusiano ya Esther na mume wake. Biblia inasemaje? Siku 30 Esther anamwambia Mordekai, siku 30 sijaonana na mfalme, na mimi nimetungiwa sheria, aitungwa sheria kuja kwangu ni mpaka nikuite. Sijakuita, sijakunyoshea fimbo, unauawa. Siku 30 sijaonana na mfalme, siku 30. Na Esther ametulia. Mordekai ndo anakuja kumshtua, sikiliza, hiki ni kipindi cha hatari. Siku 30 hujaonana na mume wako, tuko kwenye eneo hatari. Rudisha mahusiano yako na mume wako, rudisha, kwa sababu haya mahusiano ukiyapoteza, wewe na mlango wote wa baba yako mnauawa. Sikiliza, unapoona hamu ya Kuomba inakata. Ndio kipindi cha kujilazimisha kuomba mpaka shetani mwenyewe akimbie. Sababu unapoacha kuomba unalala. Unapoacha kuomba unajiona uko busy. Kuna mtu nyumbani mwenu anapigwa. Kuna kitu kwenu, aidha kwenye ukoo wenu kinaondoka, au kwa watu wako wa karibu, au kwa mtu ambaye ni lango la kwako, au kwenye hatima ya kwako, au kwenye biashara ya kwako, au kazini kwako, au kwa watoto wako, au kwenye eneo mbalimbali ya maisha yako, kuna kitu kinapigwa. Maombi yanapoondolewa kwako, wewe unajua kuna kitu unanyimwa. Unapoona unanyimwa kuomba, wewe unahakika kuna wizi unaingia ndani. Biblia inasemaje? Shetani haji ila aibe, achinje na kuharibu. Ila angalia, Biblia inatuambia hivi, mwivi, Biblia inasema mwivi haji ila achinje, aibe na kuharibu, si ndio? Na Biblia inasemaje? Mtu hawezi kuingia ndani ya nyumba ya mtu mwenye nguvu akatoa vitu vyake mpaka kwanza amemfunga yule mtu mwenye nguvu, ndipo anaweza akachukua vitu mateka, si ndio?
Amen.
Si ndio?
Amen.
Amen.
Kwa hiyo kabla shetani hajaingia kwenye maeneo mbalimbali ya maisha yako, akakunyang'anya vitu, akakuibia vitu, akachukua na kesho ya kwako, akachukua na mafanikio ya kwako, akachukua na mipenyo ya kwako, cha kwanza anahakikisha amekufunga kwanza. Anafunga eneo lako la kimaombi. Akilipiga eneo lako la kimaombi, unapoteza nguvu, kwa sababu nguvu za Mungu, ulinzi wa kwako, wa vitu vya kwako unategemea na nguvu ya kwako, mipenyo ya kwako unategemea na maombi ya kwako, kwa sababu Mungu hafanyi vitu kutokea nguvu za mbinguni, anafanya vitu kutokea kwenye nguvu zilizoko ndani ya mwanadamu. Alipomuumba mtu, alimuumba kwa mfano wake na kwa sura yake, maana ndani ya mtu alideposit nguvu za kwake ambazo anazitumia hapa duniani. Ndio maana mvua kunyesha na mvua kutokunyesha itegemea na maombi ya Elia. Elia anapomba anatoa nguvu. Ndio maana Waefeso anatuambia kwamba anafanya mambo ya ajabu kuliko tunaomba au tunaweza, kwa kadri ya nguvu inayotenda kazi ndani yetu. Haitendi kazi ndani yake, ndani yetu. Haitendi kazi mbinguni, duniani, ndani yetu. Kwa unapoomba unatoa nguvu ili Mungu azitumie. Tunaelewana?
Amen.
Amen.
Tunaelewana?
Amen.
Amen.
Ukiona kuna anguko limetokea, kuna kitu kimetokea kimekuharibu, kuna uharibifu umetokea, kuna mabaya yametokea, uwe na uhakika kuna mtu wa kuomba, kuna mtu wa kuomba. Sikiliza, soma kitabu cha Kutoka sura 17. Wakati wanatoka Misri kwenda nchi ya ahadi, wamefika njiani, Biblia inasemaje? Wakavamiwa na Waamaleki, wakawapiga wanawake, wakawapiga wazee, wakawapiga na watoto, ikawa vita. Musa akajua kitakachotusaidia ni maombi. Akasemaje? Akamchukua Haruni na Huri wakapanda mlimani. Akamwambia Joshua, chukua jeshi nenda vitani. Na akajua japokuwa Joshua ameenda vitani kupigana vita, lakini matokeo ya ushindi vitani mwao itategemea na sisi tunavyoomba. Ndio Biblia inasema kwamba Musa alikuwa akiinua mikono juu wanashinda. Akiacha na kama akishusha mikono chini wanashindwa. Maana yake Musa alikuwa akiomba wanashinda. Musa akiacha kuomba wanapigwa. Biblia inasemaje? Mungu alikuwa pamoja nao. Wale watu, wingu lilikuwa pamoja nao mchana kama moto na mchana kama nini? Kama wingu, na usiku kama nguzo ya moto, si ndio? Mungu alikuwa pamoja nao. Walikuwa wanatembea, Biblia inasema wingu likisimama wanasimama, likiondoka naondoka. Kuchukua mwelekeo ilikuwa na wingu linaenda wapi? Kwa wakati wanaenda vitani wingu lilikuwepo, wakati wanapigwa wingu lilikuwepo. Wingu maana Roho Mtakatifu, maana uwepo wa Mungu, utukufu wa Mungu ulikuwa umewafunika, lakini walipigwa wakafa, Mungu anaona. Kuna watu walibaki wajane, Mungu akiwa anawaona. Walibaki yatima, Mungu akiwa anawaona. Na kwani kwamba Mungu alishindwa kuwasaidia? Sio alishindwa kuwasaidia, ila walikuwa hawajaomba. Na Musa alikuwa akiacha kuomba wanapigwa. Biblia inasemaje? Musa alipoomba, Yoshua akawapiga Waamaleki kwa makali ya upanga. Kwa makali ya upanga maana nini? Anakuonyesha kwamba ukali wa upanga wa silaha zao zilizokuwa vitani hazikuwa zinategemeana na ujuzi wa kwao, zilikuwa zinategemeana na kiwango cha maombi ambacho Musa anatoa. Kwa sababu upanga huo huo ulishindwa kuwapiga wakati Musa ameacha kuomba. Lakini upanga huo huo alipoomba, Biblia inasemaje? Yoshua akawapiga Waamaleki kwa makali ya upanga. Kwa maombi ya kwao yalikuwa yanatoa nguvu fulani ambayo Mungu anaiingiza kwenye silaha za kwao na inaenda kuwasaidia kwenye mbinu na nini na nini, namna ya kupigana nao. Kwa the moment unaona unapoteza fursa, sikiliza nikwambie, kama kuna kitu cha kupoteza sio maombi. Sio maombi.
Amen.
Ukipoteza maombi, una uhakika hautapiga hatua. Hakuna mtu ambaye anaweza kupiga hatua bila Mungu kuhusika, hayupo. Ukipoteza maombi umepoteza parefu. Umepoteza parefu. Umepoteza parefu. Ndio maana jenga tabia ya kuwa na maombi binafsi. Hakuna mtu ambaye hajui kuomba, hayupo. Hayupo. Sababu kinachojibu maombi sio staili ya maombi. Ni kuomba, sio staili ya maombi. Tunaelewana? Kwa hiyo unaomba unarukaruka ni staili yako. Unaomba umelala ni staili yako. Unaomba kinachojibu sio staili ya maombi, kinachojibiwa ni maombi, sio staili ya maombi. Tunaelewana?
Amen. Amen.
Wewe unaomba kwa sauti kubwa mpaka mwisho ni wewe.
Unaomba kwa sauti ya kujinong'oneza ni wewe, ila kinachojibiwa ni maombi. Sawa? Issue tu, kama unaomba kwa kujinong'oneza uwe na uhakika akili yako ina uwezo wa kwenda waza maombi, sababu ukiwa unaomba afu akili yako inawaza kingine, wewe una uhakika ni hauhitaji mchawi, jua tu kwamba wewe maombi yako hayajajibiwa.
Amen.
Yaani hauhitaji kujiuliza. Yaani huku unaomba ila kuna kitu unawaza. Kwa kinywa unaomba, yani unaomba kwa kinywa kiasi kwamba mpaka hata akili yako haijui kama uko unaomba. Unajua kushtuka baadaye, hivi niko naomba, naombea nini saizi? Sasa kama mwenyewe hujui, Mungu anajibuje? Na wewe mwenyewe hujui unachokiombea.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tusome tuombe. Unajua Mungu alimleta Yakobo duniani na akamkusudia hatima kubwa sana. Ile hatima ya Yakobo ilikuwa inategemea na kiasi gani anakaa na Mungu kwenye maombi. Ndio maana alipovutiwa, alipovutana, alipojua kwamba haya ni majira ya kwangu, akamkamata malaika. Biblia inasema akapigana naye mieleka. So ilikuwa ni kwenye maombi. Amake nini? Unakamata kwenye maombi mpaka tukizaliwe. Unaomba mpaka usikie kuna kitu kimezaliwa ndani yako. Biblia inasemaje? Malaika akakaa akamwangalia akasema huyu jamaa hawezi kuniacha, akamtegua, anasema akampiga palipo na uvungu wa paja, akamtegua mguu. Yakobo anasema hata kama ukitegua mguu, liwe jua liwe njua, iwe mvua, sio liwe njua. Iwe jua iwe nini? Iwe mvua, si ndio? Sikuachi mpaka nimepata kitu. Sawa? Kama ndani yako kuna kutokuridhika, hatakiwi uache kuomba mpaka umeona kitu. Sawa? Kama ndani yako kuna kitu unataka kizaliwe kwenye maisha yako, unaomba hapa, unaomba nyumbani, unaomba asubuhi, unaomba mchana, unaomba jioni, unakuwa king'ang'anizi kama kupe mpaka upate unachotaka kupata. Tuelewana? Tuelewana? Mpaka upate unachotaka kupata. Sikiliza, Mungu hashindi kumpa mtu kitu chochote. Mwanadamu alivyoumbiwa na Mungu hana uwezo wa kuwaza kitu ambacho kiko nje ya uwezo wa Mungu, hana uwezo. Kama vile ambavyo mtoto hawezi kuomba kitu ambacho babake hana uwezo nacho. Mwanadamu huna uwezo wa kuomba kitu ambacho Mungu hawezi kukupa, hauna huo uwezo. Kwa chochote ambacho unakikusudia ndani ya moyo wako, unakitamani ndani ya moyo wako, kimo ndani ya uwezo wa Mungu kukupa. Shida ni kwamba haujaomba, haujasukuma maombi. Tuelewana? Haujapush kuomba. Lakini ukiomba kwa kukusudia, Mungu anaachia. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Nataka tukaombe. Tuanza tuomba toba mbele za Mungu. Chochote kile ambacho Mungu kimetokea kikakata au kikaua eneo langu la kimaombi, kikaua ile hali yangu ya kuomba. Amen.
Amen.
Wewe chunguza tu. Kitu kibaya kinapotokea, fuatilia. Utajikuta kuna hali ya kimaombi ilipotea kwako na afu ukawa huombi. Wewe fuatilia vizuri. Hiyo kimetokea kwenye familia, hiyo kimetokea kwenye ukoo, hiyo kimetokea kwenye nini? Fuatilia. Kikitokea kuna maombi hayakuwepo, haukuwa unaomba, au kuna kitu ulisemeshwa afu au ukapuuza, haukumaanisha, haukuchukulia manani. Amen. Amen.
Amen.
Tutaomba Mungu neema yako. Sikiliza Waebrania sura ya 4 mstari wa 16. Waebrania 4:16 nasemaje? Waebrania 4:16 nasema na basi, anasema basi na tukisogelea kiti cha enzi cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Kwa maana yake nini? Katika uhitaji wote ulionao, unahitaji neema na rehema za Mungu zitusaidie. Kwa tunapohitaji kuwa wa kiroho, hatui wa kiroho kwa nguvu zetu, kwa uwezo wetu. Neema na rehema za Mungu zinaingia kazini kutusaidia kuwa wa kiroho. Sawa? Kwa unyenyekevu, unyenyekevu sio kitu mchezo. Unyenyekevu unahitaji unyenyekevu, unyenyekevu unahitaji neema ya Mungu.
Unyenyekevu ni pale ambapo unaguswa kwenye area ya kwako fulani fulani hivi ambao unajua hii sitaki kuguswa. Ukiguswa, yani sasa nikwambia, na Mungu anachokifanya, Mungu ukiomba unyenyekevu ili kukuondolea kiburi, kukupa unyenyekevu, atakutest kwenye mambo, anajua kutrigger mambo fulani. Mfano, kila mmoja anajua, kila mmoja ana maeneo ya kwake yani. Mfano, kuna mwingine labda akisemwa juu ya eneo fulani, yani atachukia, atanuna, anamzira na huyo mtu. Ukishaona hivyo, maana kwenye hilo eneo uko weak, wewe ni dhaifu kwenye hilo eneo. Unahitaji msaada wa Mungu kusaidie. Kwa Mungu atagusa hilo eneo ili ufanyeje? Ili ukome nalo, kicho kitu kiondoke. Sawa? Hicho kitu kiondoke. Kikiondoka unakuwa uko huru. Eneo lolote ambalo wewe ukiguswa unawaka kama petroli. Yaani kuna eneo unaweza kumuona mtu ulimkimia mkimia mpole mpole, ila kuna maeneo ukimgusa ndipo utakapojua kwamba ise huyu jamaa ni mbogo, yani mbogo haoni ndani. Huyu jamaa ni simba haoni ndani. Kuna eneo kiligusa. Kwa hiyo hayo maeneo hayo mwambie Mungu, naomba neema na rehema za kwako za kunisaidia kwenye hili eneo liondoke. Sawa? Mpaka ufike mahali ambapo mfano nikikuita hapa nikakusema nikakuchambua kuanzia utosi mpaka kwenye unyayo wa miguu yako. Alafu na kesho ukaendelea kuja. Sawa? Haleluya. Rose Muhando alimbaga wimbo mmoja sema, niondole majivuno, komesha kiburi, na utawale akili zangu. Bwana niongoze, unifundishe roho wangu, habari za mbingu sikilize. Sasa msimaanishi muimbe, msiimbe wimbo. Lakini nilikuwa namaanisha nini? Unaambia Mungu niondolee hiki kiburi, niondolee majivuno, nipe unyenyekevu. Kwa tunaomba toba mbele za Mungu. Kwa mahali popote ambapo unajua hujakaa sawa na Mungu, hujiweke sawa na Mungu, omba rehema za Mungu. Sikiza nikwambie, hakuna dhambi kubwa ambayo Mungu hawezi kusamehe. Hakuna tukio kubwa ambalo unaweza kulifanya mwanadamu Mungu akashindwa kusamehe. Halipo. Kwa hajalishi umepopita, hajalishi umechokifanya. Ukikusudia kwamba kuanzia leo mimi naomba toba Mungu na Mungu nisamehe, anasamehe na anasahau. Then utaomba unyenyekevu. Utaomba Mungu nipe unyenyekevu, nipe unyenyekevu, nipe unyenyekevu, nipe unyenyekevu. Mwambie Mungu nivishe, kuna tusema tumaandiko muda utosha tunapita kwenye maandiko. Anasema mwambie Mungu nivishe roho ya kuna roho wa maombi. Biblia inasema nitawavisha roho ya kuomba. Kuna roho ya maombi. Mungu nivishe roho ya maombi, nivishe roho ya maombi, nijaze roho ya maombi. Nipe kiu ndani yangu, nipe kiu ndani yangu, weka kiu ndani yangu. Amen. Hallelujah.
Amen.
Mimi nikajua mtu ashaanza kuomba, unasubiri wimbo. Ukiwa kanisani usisubiri kusukumiwa, usisubiri kuwa motivated. Tumeshasimama kwa ajili ya kuomba, omba. Wanapoimba we omba, waimbe omba, wasiimbe omba.
Bwana Mungu, kuja mbele zako, nimekuja tusemezane, nimeona matendo yako ya ajabu, mataifa yanatetemeka, matendo yako yanatisha.
Nimekuja mbele zako, ni
Moyo wangu hey, tururutu umekufurahia. Hey, tururutu, sina haraka kuondoka mbele zako, mahali hapa ni pazuri kama nini, e Mungu wangu, uwepo wako umenifunika. Mahali hapa, mahali hapa ni pazuri kama nini, E Mungu wangu, uwepo wako, uwepo wako umenifunika. Uwepo wako Bwana,
Uwepo wako,
umenifunika. Uwepo wako, uwepo wako umenifunika. Uwepo wako Bwana,
uwepo wako,
umenifunika. Uwepo wako Bwana umenifunika.
uwepo wako,
Uwepo wako Bwana, uwepo wako, uwepo wako.
uwepo wako. Kumbuka kuomba mbele za Mungu.
Nimezungukwa na uwepo wako umenifunika.
Unaanza na toba mbele za Bwana. Mungu akurehemu, Mungu akurehemu, Mungu akurehemu, Mungu arehemu, Mungu arehemu,
Sayana.
Rikoshakalagabagadia rikosetelegeba.
Mungu arehemu, Mungu arehemu, Mungu arehemu.
Baba, tunaomba rehema, tumekuja mbele zako e Bwana kwa damu ya Yesu Kristo.
Lakini omba neema za Mungu na rehema za Mungu za kukusaidia wakati wa uhitaji, za kukusaidia wakati wa uhitaji, za kukusaidia wakati wa uhitaji, za kukusaidia wakati wa uhitaji.
Kalekeselekabalekota rekoselekabalekota rekosekeleketelegedea. Umesema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watanyenyekesha na kuomba, e Bwana, orokosalalababa rekosakataba na kuacha njia zao mbaya.
Rakosandaramandokasaka, za kukusaidia wakati wa uhitaji, ili zikusaidia kufanyika kuwa kiroho.
Unasikia Bwana kutoka mbinguni, utawasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao.
Mwambie Mungu, neema zako na rehema za kwako zinifanye kuwa kiroho, zinifanye kuwa kiroho, zinifanye kuwa kiroho, zinisaidie kuwa kiroho.
Tunaomba toba, natokea mbele zako e Mungu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, nakuja kwa miili yetu, nafsi zetu na roho zetu e Bwana, katika jina la Yesu hai.
Huisha nafsi yangu, huisha fikra zangu. Ondoa e Bwana ule ubinadamu ndani yangu. Uungu wa kwako uchukue nafasi kwangu.
Rekosakalegebegeba rekosekalegebegeba rekolegebegedegeba rekolegedegedegeba rekosekelegeba. Umesema unaketi mahali palipoinuka, mlima wa Bwana Sayuni, kalekopakalegeba, patakatifu, pamoja na mioyo iliyonyenyekea na roho za waliotubu.
Rakonda ramanda kasakayamba karapasa kandora manda rakakakandora mandaka.
E Mungu, naketi mahali patakatifu palipoinuka, e Bwana, rekosekaliaba rekoseketelegeba, pamoja na wenye mioyo iliyotubu, rekoseke na roho za wanyenyekevu, ili kufua mioyo ya wanyenyekevu na roho za waliotubu.
Kwa maana nia ya mwili ni mauti, bali nia ya roho ni uzima na amani. Omba hiyo nia ya roho, omba hiyo nia ya roho, omba fikra za kiroho, omba ufahamu wa kiroho, ili nguvu ya uzima na amani iachiliwe ndani yako.
E Bwana, tunaomba rehema, tunaomba rehema, tunaomba rehema, tunaomba rehema.
Ramandoko sataya
Katika ghadhabu e Bwana kumbuka rehema, katika ghadhabu e Bwana kumbuka rehema, katika jina la Yesu Kristo hai. Kila umbali ambao e Bwana umekuwepo kati yetu na wewe Roho Mtakatifu, tunaomba toba e Bwana.
rakasando ramanda kasata rakasakanda ramando kotayamba ramanda zoko zekete koyamanda rikakakando ramanda rikanda ramandoko.
Kila namna ambayo Mungu tumepungukiwa na utukufu, imeandikwa wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu, wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu, wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu.
Mungu, kwa neema na kwa rehema zako Bwana, tunasimama mbele zako katika jina la Yesu Kristo.
Kila sehemu ambayo Bwana tumepungukiwa na utukufu, tumepungukiwa na utukufu, tunaomba toba kwa damu ya Yesu Kristo, tunaomba toba kwa damu ya Yesu Kristo, tunaomba rehema kwa damu ya Yesu Kristo.
Uturehemu Bwana, utusamehe Bwana, utusaidie Bwana, utusaidie Bwana.
Hiyo damu yako Yesu Kristo itakasayo, iondoayo dhambi, ikatuondolee hiyo dhambi, ikatuondolee kiambaza, ikatuondolee uadui kati yetu na wewe Mungu, kati yetu na wewe Roho Mtakatifu, kati yetu wewe Yesu Kristo.
Mbingu zako zifunguke, tujaze neema yako, tujaze rehema zako ya kutusaidia Bwana. Tuishi maisha ya kiroho, tuwe na mawazo ya kiroho, tuwe na fikra za kiroho, tutembee kiroho, ile nguvu yako itusaidie Bwana, katika jina la Yesu Kristo.
Tunaomba e Bwana, kwa hiyo damu, kwa hiyo damu tupatanishwe na kiti chako cha enzi, kwa hiyo damu tupatanishwe na uwepo wako, kwa hiyo damu ya Yesu Kristo iliyomwagika msalabani.
Rakandora mandakasayamanda rapapapata sakamanda kataya rakakakandora mandakasayamba rikandoroboko sekandaraba rikakakandoroboko sakata kandorobokoseta kandorobokosenda ramandokosikayamba ramandokosekandayamba rakakakapatasaya rakasakatakayamba rakasakamandakayamba rakasamandokayamba rakasakakakatoraba rikandoroboko rikakakandorobo rikasakamandako yekenderemando kasapa.
Sasa tuna ujasiri wa kupaingia patakatifu pako kwa njia ya damu ya Yesu Kristo. Tuna ujasiri wa kupaingia patakatifu pako kwa njia ya damu ya Yesu Kristo. Hiyo damu ya Yesu itupe access, hiyo damu ya Yesu itufungulie mlango e Bwana wa kuingia kwenye kiwango kingine cha mahusiano yetu na wewe. Tunaomba e Bwana, hiyo damu yako Yesu ipite kwenye mwili wangu, ipite kwenye nafsi yangu, ipite kwenye roho yangu katika Yesu Kristo hai, na iondoe huo uadui, iondoe huo umbali, ifute kila kiambaza kwa damu ya mwana kondoo.
Yes.
Ipatanishwe na nafsi yako leo kwa damu ya Yesu Kristo.
Yes. Yes.
Nafsi yangu e Bwana ipatanishwe na nafsi yako kwa damu ya Yesu Kristo hai.
Yes.
Roho yangu e Mungu, reko sakaliaba, rekesekepelia, rekesokopelia, rekosekepelia, ekosekepelia, akaseketelia, rekosekato, ekopakata.
Rakasanda ramanda rakakasakata. Omba mbele za Bwana neema ya Mungu kwa ajili ya kuhuisha nafsi yako, ili Kiroho, ili utembee kiroho.
Ile kiu iliyokuwa nimepoteza, ile kiu Ya maombi, ile kiu ya maombi, ile roho ya maombi iliyokuwa imepotea.
Mwambie Mungu nisaidie, nitembee kiroho, nikae kwenye maombi, nikae kwenye maombi, niishi kiroho.
E Bwana, kwa damu ya Yesu Kristo hai na patakatifu pako uirejesha kwa upya ile kiu ya maombi, ile kiu ya maombi, ule mzigo wa maombi, ile shauku ya Mungu ya kukutafuta, ile shauku ya Bwana ya kusoma neno, ile shauku ya Mungu ya kukupendeza na kukuabudu, irejesha tena kwa upya, irejesha tena kwa upya ndani yangu e Bwana.
Rakosandara mandokasata
Rekosakalegeba, umba e Bwana kiu mpya ndani yangu, shauku mpya ndani yangu, katika jina la Yesu hai. Rekosekepa rekosekete, huisha roho yangu kwa upya kwa Roho yako Mtakatifu, huisha roho yangu kwa upya katika maombi, huisha roho yangu kwa upya katika neno, huisha roho yangu kwa upya e Bwana katika kupenda na kupendeza, huisha roho yangu kwa upya kwa damu ya mwana kondoo. Rekosekepa rekelekepa rekesekete rakaparekete rekesekete, roho ya maombi, roho ya maombi, roho ya maombi, roho ya maombi, univike e Bwana kama vazi. Rekopalekete rekosekepe rekesekete rekesekete rekebelegede rekendegedegebo rekendegedegebo.
Kila wakati ni wakati wa kusikia sauti yako.
Omba, omba, omba.
Kila wakati ni wakati wa kusemezana na wewe.
Rekoseke pia rekosekete rakapakate rekopokotelegeba rekesekelegeba rekesekedegeba rekesekelegeba rekelegedegeba rekendegedegeba rekelegedegeba.
Tunatamani Mungu tusemezane na wewe asubuhi, tusemezane na wewe mchana, tusemezane na wewe jioni, tuongee na wewe kila wakati. Hata tunapoingia kulala, Mungu tusemezane na wewe.
Uniondolee kiburi, uniondolee majivuno e Bwana.
Mungu, shughulika na sisi wa ndani, shughulika na sisi wa ndani, ili utakaposhughulika na sisi wa ndani, matokeo yakapata kuonekana.
Rekosakapa rekosekete, shughulika na kila udhaifu wangu. Repalekosieto, chochote ambacho kinakuzuia, chochote ambacho kinakuzuia usifanye unachotaka kufanya kwenye maisha yangu
Ripakando zekitaya mando, ripapapakataya ndeze, ripakando zikataya mando,
karapasando
e Bwana, ukiondoe
ripapaparakataya mando. Roho
ramandakasayaba
asubuhi ya leo, kiondoe Jumapili ya leo,
Mtakatifu, lainisha mioyo yetu
rakakakando
kiondoe kila aina ya kiburi e
iliyokuwa migumu na ikawa
ramandakasakamataya
Bwana.
laini kwa Bwana.
Weka unyenyekevu ndani yangu, weka
Ripakazakataya mando,
rakazakamandakasakapataya
unyenyekevu ndani yangu, kila namna ya kujikweza, kila namna ya
kila aina ya madhabahu zilizoinuka kwa ajili ya
karamandakosekadaraba.
kujiona,
Yes.
kuzuia sisi kusimama katika maombi,
ekosakapalia
Yes.
hizo madhabahu zikapata kuvunjika kwa damu ya Yesu, na kila aina
ekoseketelea, weka ndani yangu roho iliyopondeka, roho iliyonyenyekea, roho iliyopondeka. Umesema
Yes.
ulioinuka na kutuzuia
Bwana, moyo huo
Mungu niondolee
kusimama katika
hautaudharau, huo moyo
kiburi, ondoa
uwepo wako, ukapate kushindwa
hautaudharau, huo moyo hautaudharau.
majivuno, ondoa kiburi
kwa jina la Yesu. Watu wa Mungu
Rekosakalia
Bwana,
uliowako
horekosakapa
ondoa majivuno,
ufanye kwamba na
horekosekete. E
weka
kuunguziwa
Bwana, nikaribishe
unyenyekevu ndani yangu,
ripapakandaramando
uweponi mwako, nikaribishe,
weka unyenyekevu ndani
rapapapakakata
niondolee e Bwana,
yangu, weka
rapapaparakata
niondolee kiburi, weka unyenyekevu
utulivu ndani yangu.
ripakandazikatatarande
ndani yangu, nipe kukupenda
Rakasandora mandaka
ripapapakazakataya repapapakataramande
e Mungu. Ekosakalekeba rekosekete, nipe
rekodorobokosata
ripapaparakata.
neema, niuishe kwa upya.
Roho ya maombi, roho ya maombi ndani yetu, roho ya maombi ndani yetu, roho ya maombi ikaumbike upya ndani yetu, roho ya maombi ikaumbike upya ndani yetu kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Rekosekapa rekesekete rekosekete rekopakate rekosekete rekesekete rekopakate. Weka roho iliyopondeka ndani yangu.
Rakapanda zikakakaya mande ripapapazakataya mando ripapapakanda zikitaya mande rakakakazikotaya ndoze
Rebalekete rekeseketegeba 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 ekeleketegeba rekopokoto
rakasandora
rapapapazakatatalando
rekopokoto rokopokoto lobo
mandakasapata
ripapapakanda zikatayando repepepetizakatayando
rekepeketegeba rekelekepekete rekelekepekete
karapasakakakandaraba kando
ripapapakarakataya
rekelekepekete rekepeketegebo
ramandakasekamandaka
ripapapakanda zikataya mando
rekeseketegeba. Kila aina ya kujihesabia haki e Bwana,
yekatorobokosianda
ripapapakataya mando repapapakataya
uniondolee, uniondolee, uniondolee.
yekandorobokosekandaraba
Rekosekete, maana peke
ripapapakatayando
ramandakokosakata
yako ndio mwenye haki, peke yako ndio mwenye haki.
rapapaparakataya mando. Tuondolee majivuno,
rekokokondaraba.
Ekoseketelea
tuondolee majivuno,
Nenda mbele za Bwana,
rekosekalia
tuondolee majivuno,
mwambie Mungu
rekopalekota
tuondolee majivuno,
chochote
rekopalekota
tupe roho ya
kinachonizuia
rekoparekopo
unyenyekevu, tupe roho ya
kupanda kwenye mlima wako
rokopokopo
unyenyekevu, tupe roho ya
mtakatifu,
rekopolokopo
unyenyekevu,
Mungu kiondoe kwa jina la
rekopokoto
tupe roho ya unyenyekevu,
Yesu.
rekoporone
Ondoa kila kinachokuzuia
tuondolee majivuno kwa damu ya
rekoporokoto
kupanda kwenye mlima
Yesu,
rekosekelia
mtakatifu wa Bwana.
tuondolee majivuno kwa damu ya Yesu.
rekorekoto rekesekete rekosekete rekosekete rekelekete rekopokoto
Rakatataramande ripakando zekitaya mando rebrekedezakataramande
Kila kinachozuia
rekosekete repolikosa rekelekepa
repepeketaya mando
kupanda kwenye mlima mtakatifu wa Bwana.
hererebos hererebos
ripaparabragadaramando
Neno la Mungu linasema
reregebegeba relegedegeba
riketerebragedeyamando ripapapazikotayamande
katika mlima wa Bwana patakuwa na kukombolewa,
rekelegebegeba rendegedegeba
ripapakatayamande.
na wana wa
rekendegede rekesekete
Tunatamani wewe
Yakobo watamiliki milki yao, watamiliki milki yao.
rekeleketo rekopolekoto rekesekete rekoseketo
uweponi wako,
Kwenye mlima wa Bwana kuna milki ya kwako, kwenye mlima wa
rekosokoto rekopelekoto rererebo
uweponi wako
Bwana kuna milki ya kwako.
rendelegebe. Hiyo dhambi.
furaha, uweponi mwako
Nguvu za giza zinazozuia milki ya kwako
Ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana,
uweponi mwako
zitoke kwa jina la Yesu.
ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana.
Kila upinzani unaozuia milki ya kwako utoke kwa jina la Yesu.
Dekorapa rekaseko rekopale rekoseka rekeseke rekosekoto repakosekete rekopokoto rekosekete rekopokoto rekosekete rekosekete.
Kila kinachokuzuia kupanda kwenye mlima wa Bwana kinazuia milki ya kwako, kinapinga milki ya kwako. Kemea kila kinachokuzuia, kemea kila kinachokuzuia kwa jina la Yesu.
Kuwe na mpenyo, kuwe na mpenyo tena. Rekosekete rekopokoto rekosekete arekopokoto arekelekete.
Rakandora mandakasayaba
Omba kwa kumaanisha, omba kwa kumaanisha, omba kwa kumaanisha.
rakakakandora mandokosata rekodoroboko sakayaba rikandoroboko kosanda rikamanda kosikatayaba ramandokokosakapata rikandorobokosiamba rikakakandorobokosata rikakakandorabandokosanda rikanaramandizokeyamba rekotokobadaza randozeketekoyaba
Something is happening. Kuna kitu kinatokea unapoomba kwa kumaanisha. Kuna mpenyo unatokea. Rekoselegebe, rekelegedegede, rekendegedegeba, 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 reketekelegeba. E Bwana, asante kwa sababu wewe unasamehe dhambi, unarehemu dhambi, unarehemu uovu. Rekosekelia, rekosekelia, rekosekete.
Usikumbuke maovu yangu yote, usikumbuke dhambi zangu zote, usikumbuke Bwana. Unirehemu sasa na wingi wa neema yako, unirehemu sasa na wingi wa rehema zako, rehema zako e Bwana ulizozihifadhi vizazi elfu, zinipe hatua nyingine kwenye uwepo wako. Rehema zako e Bwana ulizozihifadhi vizazi elfu, e Mungu, zinipe hatua nyingine.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Maisha ni ya kiroho kwanza kabla ya kimwili. Amen. Kwa kila kitu kwenye maisha ya mtu ni kiroho kwanza kabla haja kimwili. Nimekwambia mwanzo ni muda wa kutosha, tungepita vizuri kwenye Zaburi ya 24 ungeelewa. Anaanza kusema nchi ni mali ya Bwana na vyote vijazavyo. Huku mbele anasema naye atapata baraka kutoka kwa Bwana na haki kutoka kwa Mungu wake. Huku pia anaongelea ni nani atakayepanda katika mlima wa Bwana. Na ukisoma kitabu cha Obadia ina sura 1 mstari wa 17 unasema katika mlima wa Bwana patakuwa na kukombolewa, na nyumba ya Yakobo watamiliki milki yao. Kwa umiliki unapatikana mlimani kwa Bwana. Katika mlima wa Bwana, upon Mount Zion there shall be deliverance, and the house of Jacob shall possess their possession. Ule umiliki ambao Mungu alikusudia tangu mwanzo sura ya kwanza. Tunaelewana? Tunaelewana?
Amen.
Sasa kusoma kitabu cha Zakaria, tusome Zakaria sura ya kwanza, then tunaenda kuomba. Zakaria sura ya kwanza mstari wa 18 hadi 20. Baada ya kujua kwamba kwenye mlima wa Bwana ndipo kuna umiliki, sikiliza. Anasema hivi, nami nikainua macho yangu nikaona natazama pembe nne, nami nikamuuliza yule malaika aliyesema nami, nini hizi? Na akanijibu, hizi ndizo pembe zilizowatawanya. Sema zilizowatawanya.
Zilizowatawanya.
Zilizowatawanya watu wa Yuda na Israeli na Yerusalemu. Kisha Bwana akanionyesha wafua chuma wanne. Ndipo nikauliza, hawa wanakuja kufanya nini? Akasema kwamba hizi ndizo pembe zilizowatawanya watu wa Yuda, hata ikawa hakuna mtu aliyeinua kichwa chake. Lakini hawa wamekuja kuzifukuza, kuziangusha pembe za mataifa walioinua pembe yao juu ya nchi ya Yuda, ili kuwatawanya watu wake. Haleluya.
Amen.
Sijui kama umeelewa. Anaongelea pembe nne, anaongelea wafua chuma wanne. Pembe nasema hizi zimekuja kuwatawanya watu wa Yuda na watu wa Yerusalemu. Na akaenda kutaja pale. Sawa? Anasema na kuondoa vichwa. Kwa na kwamba nini, mtu anapotaka kuinuka kuna roho ambazo zimekuwa assigned aidha kwenye familia fulani fulani, au kwenye maeneo fulani fulani, kwenye mikoa fulani fulani, au kwenye maeneo mitaa fulani fulani, kwamba mtu akija hapa akiweka cha kwake hakuna kuinuka. Anapotaka kuinuka kuna zimekuwa assigned kudidimiza. Anasema zimewekwa kuwatawanya watu na kuondoa vichwa vyao. Unapotaka kuinuka kwenye familia zinakushusha, kwenye mtaa unapotaka kuinuka zinakushusha, kwa mahali mahali. Lakini anasema kuna wafua chuma wanne walioachiliwa kuja kutawanya zile roho nyingine nne zilizokuja kuwatawanya watu, zimekuja na zimekuja kufukuza. Tunaelewana?
Amen.
Tunaelewana?
Amen.
Tunaelewana?
Amen.
Tunaelewana?
Amen.
Kila mmoja ana malaika wa kwake, wanatakiwa wafanye kazi upande wake. Lakini hao malaika ukikaa kimya na wenyewe wanakaa kimya. Usipoacha kama ukiacha kwamba na wenyewe wanatulia. Tunaelewana? Soma kitabu cha Daniel sura ya 10. Mungu anamjibu maombi. Anaomba tangu siku ya kwanza. Biblia inasema tangu siku ulipotia nia kuomba, Mungu alisema akakujibu. Ila malaika alimpelekea majibu siku ngapi? Siku ya 20 anasema Mungu akanituma, lakini nilipokuja kwako kuna pepo la Uajemi limenizuia siku 21 sijaja kuleta majibu. Daniel alipata majibu siku ya 24, ila alijibiwa tangu siku ya kwanza na hakupata jibu lake. Na akasema kuna pepo la angani lilinizuia siku 21 nisikufikishie majibu. Kuna roho ambazo anasema zimewekwa kwenye maeneo mbalimbali, zimepewa kuangalia, kuchunga familia mbalimbali. Mtu anapojaribu kuinuka, mshusheni. Anapotaka kupata mpenyo, funga huo mlango. Anapotaka kufanikiwa mahali, mrudisheni chini.
Lakini Mungu anasema kuna wafua chuma wanne ambao ninawainua kwenye hiyo hiyo hayo maeneo, kwenye hizo za familia, kwenye hiyo hiyo mitaa. Wanapopewa nguvu ya kufanya, wanafanya. Ndio na malaika akamwambia Daniel, kilichonifanya nimefika kwako ni maombi yako. Ulipoomba ulitoa nguvu ndani yako kiasi kwamba Gabriel, malaika Mikaeli, malaika wa vita alitoka mbinguni kuja kupigana na ile pepo, likaniachia nijikotea. Sikiza, malaika analeta jibu kwako, sio malaika mpiganaji. Hajui kupigana, anajua kufikisha majibu. Ndio maana alishikwa siku 21 na mapepo ya Uajemi. Ilibidi Daniel aombe ili atoe nguvu ndani yake, ili malaika Mikaeli atoke kule mbinguni kuja kupigana na ile pepo la Uajemi, ili Gabriel atoke amfikishie Daniel majibu. Asingeomba asingepokea majibu. Sasa kuna roho zimeachiliwa. Ukiona kuna mpenyo unakuja ghafla umepotea, una hakika kuna roho zimekupinga. Ukiona unaanzisha kitu ghafla kamekufa, una hakika kuna roho zimekupinga. Ukiona kuna mlango umefunguka ghafla umefungwa, kuna roho zimekupinga. Biblia inasemaje? Kuna wapo wafua chuma wanne ambao wameachiliwa duniani kwa ajili ya wanadamu. Hao ndio tunaenda kuomba. Unapoomba unaachilia nguvu wazitumie kupigana upande wako. Unaenda kukemea na kufukuza kila apingaye, kila azuiaye, kila ashushaye, kila afungaye mlango wa kwako, na unaachilia malaika waliopo kwa ajili yako. Unaachilia jeshi la mbinguni lipigane upande wako, kuondoa kila kizuiacho, kuondoa kila kipingacho, kuondoa kila kinachokukwamisha. Nenda mbele za Mungu na kuomba.
Reko saka palagata rakasata lagabagaba reko saka. Simama, simama kwa miguu yako uombe.
Mwambie Mungu, Mungu wangu, kila kinachokwamisha, kila roho zilizotumwa kuzamisha maisha yangu, kuzuia malango ya kwangu, kuzuia baraka ya kwangu, kuzuia mipenyo ya kwangu, kufunga malango yangu.
Simama kwa miguu yako uombe. Reko saka lekapa reko seketelia reke seketelegeba reke sekelegedegeba reke sekalegaba rakapa lekese reko sakata reko paleketa reko seketa reko palea.
E Bwana, jeshi lako la mbinguni liingie na moto ulao na panga mkononi, wapigane upande wangu na kunitetea Bwana, na kunitetea Bwana.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Reka legebe reke ndegedegeba reke ndegedegeba.
Rako sandara
Kama unajua haumwi, simama kwa miguu yako uombe. Reko seka lega bagaba reko seke legedegeba reke seke degedegeba reko seke legedegeba reke seke legeba. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila kizuiacho, kila kizuiacho, reko palegede reke legedegeba reko legedegeba reko sekete, kila pembe iliyoinuka kinyume na maisha yangu, naiondoa kwa jina la Yesu.
Mwambie Bwana, kila pembe iliyoinuka kinyume na maisha yangu, Mungu naiondoa kwa jina la Yesu. Kila pembe iliyojiinua kwenye maeneo mbalimbali ya maisha ya kwangu, iwe ni kwenye biashara, iwe ni kazini kwangu, kwenye familia yangu, kwa watoto wangu, kwenye ndoa yangu, e Bwana, kila pembe iliyoinuka kwa ajili ya kunipinga, ninaiondoa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kila pembe iliyojiinua kwenye maeneo mbalimbali ya maisha yangu, iwe ni kwenye biashara, iwe ni kazini kwangu, kwenye familia yangu, kwa watoto wangu, kwenye ndoa yangu, E Bwana, kila pembe iliyoinuka kwa ajili ya kunipinga, ninaiondoa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kila pembe iliyoinuka kwenye familia yangu, kwenye ukoo wangu, kwamba sitavuka, kwamba hatutainuka, hatutavuka.
Kila pembe iliyoinuka kwenye familia yangu, kwenye ukoo wangu, kwamba sitavuka, kwamba sitainuka, kwamba sitavuka.
E Bwana, kwa jina la Yesu, ninaiamuru hiyo pembe, toka, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
E Bwana, kwa jina la Yesu, naiamuru hiyo pembe, toka, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kila mstari ambao umechorwa katika ulimwengu wa roho kwamba sitavuka, kwamba familia yangu haitavuka, kwamba ukoo wangu hautavuka.
Kila mstari ambao umechorwa katika ulimwengu wa roho, kwamba sitavuka, kwamba familia yangu haitavuka, kwamba ukoo wangu hautavuka.
E Bwana, kwa damu ya Yesu na ufuta, kwa damu ya Yesu na ufuta.
E Bwana, kwa damu ya Yesu, na ufuta, kwa damu ya Yesu, na ufuta.
Ewe mstari, futika, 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 kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ewe mstari, futika, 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 kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Mstari wowote uliochorwa kwenye biashara yangu, kwa watoto wangu, kwenye kesho yangu, kwenye masomo yangu, E Bwana, kazini kwangu, huo mstari na ufuta kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu.
Mstari wowote uliochorwa kwenye biashara yangu, kwa watoto wangu, kwenye kesho yangu, kwenye masomo yangu, E Bwana, kazini kwangu, huo mstari na ufuta kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu.
Ninatangaza kuvuka huo mstari.
Ninatangaza kuvuka huo mstari.
Familia yangu inavuka, ukoo wangu unavuka, watoto wangu wanavuka, mimi mwenyewe ninavuka, biashara kwangu ninavuka, kazini kwangu ninavuka, kwenye mahusiano yangu ninavuka, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Familia yangu inavuka, ukoo wangu unavuka, watoto wangu wanavuka, Mimi mwenyewe navuka, biashara yangu inavuka, kazini kwangu ninavuka, kwenye mahusiano yangu ninavuka, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kila roho ya giza
Kila roho ya giza
Iliyotumwa kupinga maisha yangu, kuzuia maisha yangu.
kupinga maisha yangu, kuzuia maisha yangu, E Bwana, naifukuzisha kazi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, naifuta kazi katika ulimwengu wa roho, kwa jina la Yesu, iondoke, haina nafasi.
E Bwana, naifukuzisha kazi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Naifuta kazi katika ulimwengu wa roho, kwa jina la Yesu. Iondoke, Haina nafasi.
Ewe roho chafu, roho wa giza, nguvu za kiganga, toka, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, Kila upinzani ninauondoa kwa jina la Yesu.
Ewe roho chafu, roho wa giza, nguvu za kiganga, toka, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila upinzani ninauondoa kwa jina la Yesu.
Enyi malaika, mliopo kwa ajili yangu, kwa ajili ya biashara yangu, kwa ajili ya kazi yangu, kwa ajili ya kesho yangu, kwa ajili ya watoto wangu, kwa ajili ya kila eneo la maisha yangu, ingia kazini, ingia kazini, ingia kazini, ingia kazini, Pigana upande wangu, pigana upande wangu, pigana upande wangu, pigana upande wangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, Ondoa kila upinzani, Enyi malaika, kwa jina la Yesu, Ondoa kila upinzani, ondoa kila kikwazo, ondoa kila kizuizi, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Enyi malaika, mliopo kwa ajili yangu, kwa ajili ya biashara yangu, kwa ajili ya kazi yangu, kwa ajili ya kesho yangu, kwa ajili ya watoto wangu, kwa ajili ya kila eneo la maisha yangu. Ingia kazini, ingia kazini, ingia kazini, ingia kazini. Pigana upande wangu, pigana upande wangu, pigana upande wangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ondoa kila upinzani. Enyi malaika, kwa jina la Yesu. Ondoa kila upinzani, ondoa kila upinzani, ondoa kila kizuizi, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Endelea kuomba mbele za Bwana.
Kolekepelegedegeba, rekesekelegedegede, rekesekelegedegeba, rekesekelegedegeba. Kila upinzani kwenye malango, rekopalekoto, rekosekoto, kila upinzani kwenye malango yangu, kwa damu ya kondoo, kwa damu ya kondoo, toeka kwa jina la Yesu, toeka kwa jina la Yesu, ondoka kwa jina la Yesu, ondoka kwa jina la Yesu, ondoka kwa jina la Yesu, ng'oka kwa damu ya kondoo, rekoseketelea, rekosekata, kila pembe, kila pembe iliyojiinua, iliyoinuka kunizuia, kunipinga, kwa damu ya kondoo, rekosekete, rekapalekete, rekosekete, rakapata. Ninainua malaika waliofua chuma wakupinge, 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 wakuangushe kwa damu ya kondoo. Mpanda farasi na farasi mwenyewe, wanaokusaidia na wasaidizi wake, kwa damu ya kondoo, rekosekoto, rekosekete. Maana imeandikwa, kwa sababu wa Misri sio Mungu, kwa sababu Misri sio Mungu, wala miili yao sio roho. Rokosekapa, kwa Mungu aliye hai, kwa damu ya kondoo, kila bahari ya Shamu pasuka kwa jina la Yesu, kila bahari ya Shamu pasuka kwa damu ya kondoo, kila ngome rokosekapa, rekosekete, kila ngome za Yeriko zianguke, zianguke, zianguke kwa Yesu Kristo hai. Ninavuka kwenye ulimwengu wa roho.
Sema e Bwana, sema e Bwana, e Bwana, ulisema na Musa walipokuwa hawana maji, kama utatangulia mbele yake kwenda pale Horebu na kusimama juu ya ule mwamba, na yeye akiupiga mwamba utatoa maji.
Eko, e Bwana, e Bwana, e Bwana. Ulisema na Musa walipokuwa hawana maji, kama utatangulia mbele yake Horebu, wakasimama juu ya ule mwamba, akaupiga mwamba, ukatoa maji.
E Bwana, tangulia mbele yangu kwenye kazi yangu, kwenye biashara yangu, kwenye familia yangu, kwa watoto wangu.
E Bwana, tangulia mbele yangu, kwenye kazi yangu, kwenye biashara yangu, kwenye familia yangu, kwa watoto wangu.
E Bwana, tangulia, simama kwenye kila eneo la maisha yangu, ili nikigusa nikapata kufunguka, nikapata kufanikiwa, nikapata kufanikiwa, nikazae matunda kwa jina la Yesu.
E Bwana, tangulia, simama kwenye kila eneo la maisha yangu, ili nikigusa nikapata kufunguka, nikapata kufanikiwa, nikapata kufanikiwa, nikazae matunda kwa jina la Yesu.
E Bwana, ulisimama juu ya mwamba, mwamba ukatoa maji, mwamba ukatoa maji.
E Bwana, ulisimama juu ya mwamba, mwamba ukatoa maji, mwamba ukatoa maji.
E Bwana, neema hiyo hiyo iende pamoja nami, ikasimame juu ya biashara yangu.
E Bwana, neema hiyo hiyo iende pamoja nami, ikasimame juu ya biashara yangu.
E Bwana, simama juu ya familia yangu.
E Bwana, simama juu ya familia yangu.
E Bwana, simama juu ya watoto wangu, juu ya kazi yangu, juu ya mwenza wangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Bwana, simama juu ya watoto wangu, juu ya kazi yangu, juu ya mwenza wangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Na kila eneo lizae yale matunda uliyokusudia, kama mwamba ulivyotoa maji.
Na kila eneo lizae matunda uliyokusudia, kama mwamba ulivyotoa maji.
Kila eneo la maisha yangu likatoe kitu ambacho ni chema, likatoe kitu ambacho ni chema, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kila eneo la maisha yangu likatoe kitu ambacho ni chema, likatoe kitu ambacho ni chema, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
E Bwana, nimezunguka huu mlima vya kutosha, vya kutosha.
E Bwana, nimezunguka huu mlima vya kutosha, vya kutosha.
Neema yako iwe pamoja nami, rehema zako ziwe pamoja nami, wingu lako liende na mimi.
Neema yako iende pamoja nami, rehema zako ziwe pamoja nami, wingu lako liende na mimi.
E Bwana, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, uwepo wako, uwepo wako ufunike biashara yangu, ufunike nyumba yangu, ndoa yangu, watoto wangu, kazi yangu, masomo yangu, maisha yangu ya kiroho.
E Bwana, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Uwepo wako, uwepo wako ufunike biashara yangu, ufunike nyumba yangu, ndoa yangu, watoto wangu, kazi yangu, masomo yangu, maisha yangu ya kiroho, wingu lako la utukufu lifunike na kuzalisha yale ya kwako, Kuzalisha yale ya kwako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Wingu lako la utukufu lifunike na kuzalisha yale ya kwako, na kuzalisha Yale ya kwako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Endelea kuomba mbele za Bwana.
Pelegepelekeda, rekelegedegedegeba. Tangulia mbele yangu e Bwana, tangulia mbele yangu e Bwana.
Kumbuka, unapoomba unatoa nguvu ndani yako ili Mungu azitumie, ili Mungu azitumie kutenda jambo jipya kwenye maisha ya kwako.
Rekosekelegeba, rekosekelegeba. Ulisema e Bwana, utatangulia mbele yangu. Rekosekelegeba, rekesekelegeba, rekesekelegeba, rekeregebegede, rekesekelegeba, rekesekelegeba. Nenda mbele yangu e Bwana kama nguzo ya moto, kama nguzo ya moto, kama wingu rekopolekato. Utisho wako e Bwana uende pamoja na mimi, utisho wako e Bwana uende pamoja na mimi, uwepo wako e Bwana uende pamoja na mimi, kwa damu na kondoo, kwenye biashara yangu, kwenye kazi yangu, kama Musa alivyosema, e Bwana usitutoe mahali hapa pasipo uwepo wako.
Rakasandoraba. Omba uwepo wa Bwana uwe pamoja na wewe. Kumbuka, bahari ya Shamu ilipasuka sababu uwepo wa Bwana ulikuwepo, wingu lilikuwepo, mwamba ulitoa maji sababu wingu lilikuwepo.
Uwepo wako uende mbele yangu, uwepo wako uende mbele ya biashara yangu, uwepo wako uende mbele ya familia yangu, uwepo wako uambatane na watoto wangu, uwepo wako uende na watoto wangu shuleni, uwepo wako uende na biashara yangu, uwepo wako uende na kazi yangu, uwepo wako uende na familia yangu, uwepo wako uende na ndoa yangu, uwepo wako uende na kila kitu changu, uwepo wako e Bwana, katika jina la Rekelekepa, rekosekete, rekopokete, rekesekete, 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 rekepelekete, rekesekete.
Walikula chakula jangwani sababu wingu lilikuwepo. Omba wingu la Bwana liende pamoja na wewe. Omba wingu la Bwana kwenye biashara yako. Omba wingu la Bwana kwenye maisha yako. Karapasa kandoraba. Karambanda kosata rapando kosatayaba rekokokotayaba ramando kosikadaraba rando seketekoyaba rapondoroboko sikatayaba.
Kama kivuli, kama kivuli, kama kivuli, unifunike kama kivuli, ufunike kazi yangu, ufunike biashara, ufunike familia, ufunike ndoa, kama kivuli e Bwana.
Yes,
Roho yako Mtakatifu atufunike, afunike kanisa hili, afunike kila mtumishi, afunike Bwana kila mshirika.
yes,
Roho yako Mtakatifu aende na kila mmoja mmoja, aende na watoto, afunike wakiwa shuleni, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Na kila watakachokifanya tutafanikiwa, kila tutakachokifanya kikafanikiwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
thank you dear Lord Jesus. Hallelujah, hallelujah.
Of Jesus we pray.
Shika sadaka yako. Ombi langu Bwana wangu, peke yangu. Unajua, unaweza usielewe nini maana ya kuwa na uwepo wa Mungu. Iya, bahari ya Shamu itegemea na uwepo wa wingu. Mwamba kutoa maji utegemea Mungu kusimama mahali. Walikula miaka 40 jangwani. Biblia inasemaje? Miguu yao haikuvimba japo walikuwa wanatembea miaka 40. Nguo zao zikuchakaa. Wakapata chakula, walilishwa kwa chakula wasichokijua, sababu ya uwepo wa Bwana ulikuwa pamoja nao. Wingu unapokuwepo, kila kitu kinasimama upande wa kwako. Ombi langu.
Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana uwe.
Shika sadaka yako wanapoimba.
Ombi langu Bwana, peke yangu sitaweza, uwepo wako uwe nami. Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza, uwepo wako uwe nami. Ombi langu Bwana, Bwana wangu,
Ombea sadaka yako.
Peke yangu sitaweza.
Wanapoendelea kuimba, ombea sadaka ya kwako. Ombea sadaka ya kwako.
Uwepo wako Bwana uwe nami.
Ombea sadaka ya kwako.
Ombi langu Bwana wangu, Bwana wangu, peke yangu sitaweza. Uwepo wako uwe na mimi, uwepo wako Bwana, uwe nami, uwepo wako Bwana, uwe nami, uwepo wako Bwana, uwe nami, ombi langu Bwana,
Rabadakasikotaya rekondorobokokosada. Mungu, katika jina la Yesu Kristo tunakuja mbele zako Bwana na kiki kidogo tulicho nacho Bwana, kama ishara ya imani yetu kwako, kama ishara ya kutegemea uwepo wako, kama ishara ya kutegemea msaada wako Bwana, katika jina la Yesu Kristo tunaachilia mioyo yetu Bwana katika sadaka hizi tunapozitoa Bwana, twatoa na sehemu ya maisha yetu, twatoa na mioyo yetu Bwana iambatane na sadaka hizi katika jina la Yesu Kristo, ukapate kuzipokea, ukapate kuzibariki, ukapate kuzitakasa, ukapate kuzikubali Bwana, zipate kibali mbele zako, zipate kibali mbele zako, zipate kibali mbele zako kwenye maisha ya kila mmoja Bwana, katika jina la Yesu Kristo.
hey, peke yangu sitaweza. Uwepo wako Bwana, uwe ombi langu Bwana, ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza. Uwepo wako Bwana, uwe ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza. Uwepo wako Bwana, uwe ombi langu Bwana, Bwana wangu, peke yangu sitaweza.
Sadaka hizi Bwana iwe ni kiunganishi cha sisi na wewe Bwana, kiunganishi cha biashara zetu na wewe, kiunganishi cha kazi zetu na wewe Bwana. Nguvu zako Mfalme wa amani zipite kwenye maeneo mbalimbali ya maisha yetu na kwenye kazi ya maisha zetu, mikono yetu Bwana, kutufanikisha, kutusaidia Bwana.
Uwepo wako, uwepo wako, uwepo wako,
Ile baraka kwako ya Kumbukumbu la Torati 8:18 ukaiachilia kwenye maisha yetu Bwana, katika jina la Yesu Kristo.
uwepo wako, uwepo wako,
Na sadaka ya Bwana ikatufungulie mlango wa ngazi nyingine mpya, ikatufungulie mlango wa maisha mengine mapya, ikatufungulie mlango wa kutuleta kwako Bwana.
uwepo wako, uwepo wako, uwepo wako.
Sadaka ikatufungulie mlango wa kupatanishwa sisi na wewe katika jina la Yesu Kristo.
Ombi langu Bwana,
Na damu yako ikanene mema juu ya sadaka hizi.
Bwana wangu, peke yangu sitaweza.
Ninanyunyiza damu yako, nanyunyiza damu yako, nanyunyiza damu yako, nanyunyiza damu yako katika jina la Yesu.
Uwepo wako Bwana, uwe ombi langu,
Damu yako inajua kunena mema kuliko damu nyingine, ikanene mema Bwana juu ya sadaka zetu, ikaseme mbele zako yale maneno ambayo hatuwezi kusema kwako, damu yako ikaseme zile mahitaji ambayo hatuwezi kusema kwako, damu yako ikaseme zile hisia tulizo nazo hatuna namna kuzielezea, damu yako ikazitaje mbele zako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Bwana wangu, peke yangu sitaweza. Uwepo wako uwe nami, ombi langu, Bwana wangu, peke yangu sitaweza. Uwepo wako Bwana,
Uwepo wako. Unaweza kutoa sadaka unapoendelea kuimba, unaweza kutoa sadaka mbele za Bwana.
uwepo wako
Uwepo wako Bwana,
uwe nami, uwepo wako Bwana,
wako Bwana,
uwe uwepo wako, uwepo wako, ombi langu Bwana, ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza. Uwepo wako uwe nami, ombi langu Bwana, hey, peke yangu Bwana,
uwe na ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza, uwepo wako
uwe uwepo wako, hey, uwe nami,
uwe na
uwepo wako Bwana, uwepo wako, yeah. Music. Uwepo wako, ombi langu Bwana, ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza. Uwepo wako Bwana, uwe nami, ombi langu Bwana, Bwana wangu, peke yangu sitaweza.
uwe na ombi langu peke yangu
Uwepo, uwepo, uwepo,
uwe nami. Haleluya.
Amen.
Haleluya.